Hilo lina nguvu.
Jesus said, all things have been given to me in heaven and the earth.
Yesu akasema kwamba vitu vyote nimepewa mimi mbinguni na hata duniani.
Praise God. Praise God.
Msifuni Mungu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
All things are with Jesus.
Vitu vyote viko na Yesu.
All things are given to the one that the Lord sends.
Vitu vyote vimepeanwa kwa yule ambaye Mungu amemtuma,
And he will bring also to the one whom shall receive him.
na ataleta kwa yule ambaye atampokea.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah. I want us to go to the Gospel of Luke.
Haleluya. Tusome katika Injili ya Luka.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Maybe as we go to Luke, we pass through John.
Tunapoelekea kwa Luka tupitie kwa Yohana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
When Jesus was going to another place,
Wakati Yesu alikuwa anaenda sehemu nyingine,
it's written in this John chapter 4.
imeandikwa katika Yohana mlango wa 4.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That he was going to another city.
Ya kwamba alikuwa anaenenda katika mji mwingine,
He was going to a place called Galilee.
alikuwa anaenenda Galilaya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But he said he must pass through Samaria.
Akasema kwamba imempasa apitie Samaria.
So as we are going to Luke,
Basi nasi tunapoelekea kwa Luka
we are going to pass through John.
tutapitia kwa Yohana.
Praise God, somebody.
Mtu na msifu Bwana.
So let us open John chapter 6.
Tufungue Yohana mlango wa 6.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
We see the people that desired the Lord Jesus Christ.
Tuwaone watu ambao walimtamani Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
They looked for him everywhere.
Walimtafuta kila mahali.
People these days do not look for Jesus.
Watu siku hizi hawamtafuti Yesu.
Amen.
Amina.
People are looking for money.
Watu wanatafuta pesa, watu wanawatafuta wake, watu wanatafuta masomo,
People are looking for wives. People are looking for education. People are looking for anything good,
watu wanatafuta kila kitu kizuri,
except a few who go for bad things.
isipokuwa wachache ambao wanafuatilia mambo mabaya.
Few people go for alcohol.
Wachache wanaenda kwa, ama ni wengi siku hizi.
Oh, there are many these days. Amen.
Amina.
Others go for, praise God,
Wengine
bank.
wanaendea bangi,
Others go for cigarettes, things that harm their health, their bodies, their organs.
wengine wanaendea sigara, vitu ambavyo vinadhuru miili yao, vinadhuru viungo vyao.
You've got to calculate and determine things that get into your body.
Unafaa kufanya hesabu na uchunguze vitu ambavyo vinaingia katika mwili wako.
You don't consume or receive anything and everything.
Haufai kula ama kunywa kila kitu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It's like your circle of friends, you got to vet.
Ni kama marafiki wako ambao wanakuzingira, wafaa kuwachunguza.
Not everybody should access your mind and your heart.
Sio kila mtu anafaa kuwa na nafasi katika moyo na nia yako.
Some of them may infiltrate your mind
Wengine wao wanaweza ingia na kuiharibu nia yako,
and change your mind and tune you to another direction.
wakugeuze mawazo yako, wakuelekeze upande mwingine.
Don't allow people to speak words into your hearts.
Usiwaruhusu watu wanene maneno kwa moyo wako.
Every time you'll be crying alone in your bedroom
Kila wakati utakuwa unalia peke yako katika chumba chako cha ndani kwa sababu tu ya maneno ya watu fulani.
just because of words of certain people. Huh? How could you speak to me like that?
Alafu utakuwa unalia ukisema,
How could she tell me those things?
anawezaje niambia hivyo? Anawezaje ninenea maneno kama haya?
And you begin to cry and you cannot do anything about it anymore.
Alafu unaanza kulia na hakuna kitu ambacho unaweza kufanya.
But you don't cry when Jesus speaks to you.
Lakini wewe haulii wakati Yesu anakuzungumzia.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't melt when the word of God comes upon your life.
Wewe hauyeyuki wakati neno la Mungu linakuja maishani mwako.
But when devil speak to you through women and men,
Lakini wakati mashetani wanakunenea kupitia kwa wanawake na wanaume, unalia, unamwaga machozi, unamaanisha kweli,
you cry, you shed tears, amen. You get serious and you really want to focus in your life and seek for answers.
na unataka sasa kumaanisha sasa na kutafuta majibu maishani mwako.
Why are people despising me?
Mbona hawa watu wamenidharau?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Praise God. These people in John chapter 6, they were looking for Jesus.
Sifuni Bwana. Watu hawa katika Yohana mlango wa 6 walikuwa wanamtafuta Yesu.
And Jesus told them in verses 26,
Na Yesu akawaambia katika Yohana 6:26.
John 6, verse 26.
Yohana 6:26. Mstari wake ni wa 26.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Bwana.
John 6, verse 26.
Yohana Mlango wa 6 mstari wake ni wa 26.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema
first of all in 25 it says, when they had found him on the other side of the sea, they said unto him, Rabbi, when camest thou here?
25, tuanzie hapo. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Amen.
Amina.
They found Jesus finally.
Walimpata Yesu hatimaye.
I don't know about you. Will you find the Lord
Sijui kukuhusu wewe, je, utampata Yesu unapomtafuta?
when you look for him? Praise God.
Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
They found him finally.
Walimpata hatimaye.
Jesus answered unto them and said in verse 26.
26, Yesu akajibu akawaambia.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Bwana.
I don't know if you know how to use this. Please. So you can be opening for now. John 6:26. Amen.
Yohana 6:26.
Said, and Jesus answered them and said, Verily, verily, I say unto you,
Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni,
you seek me not because you saw the miracles, but because you did eat of the loaves and were filled.
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Some people look for Jesus for other things.
Watu wengine walimtafuta Yesu kwa sababu zinginezo, hata leo.
Even today. Amen.
Amina.
These people had been fed with bread and fishes by Jesus.
Watu hao walikuwa wamelishwa kwa mikate na samaki na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they were not looking for salvation.
Na hawakuwa wakitafuta wokovu.
They were looking again to be filled in their stomachs.
Walikuwa wanatafuta kushibishwa tena kwenye tumbo zao.
Many people look for Jesus so that they can be fed.
Watu wengi humtafuta Yesu ili walishwe, washibishwe.
Oh, amen.
Amina.
So that they gain something in the fleshly life.
Ili waweze kupata kitu katika maisha yao ya kimwili.
I want to go to church so that God can bless me with a good husband.
Nataka kwenda kanisani ili Bwana aweze kunibariki na mume mzuri.
I want to go to church so that God can bless me with a good family.
Nataka kwenda kanisani ili Mungu anibariki na familia nzuri.
I want to go to church so that God can bless me with a big car.
Nataka kwenda kanisani ili Mungu anibariki na gari kubwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to go to church so that I can be rich like Nana.
Nataka kwenda kanisani ili niweze kuwa tajiri kama yule kaka.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Is that the reason why you go to church?
Je, wewe hiyo ni sababu yako kuja kanisani?
Those things that you are looking for, are they permanent?
Je, vitu ambavyo unavitafuta ni vya milele?
If they are not permanent, those should not be the reasons for you to go to church.
Kama hizo vitu si za milele, hiyo haifai kuwa sababu yako ya kuja kanisani.
In fact, some people say, I want to go to church so that I find a people that will bury me when I die.
Hata watu wengine wanasema kwamba nataka kwenda kanisani ili siku ile nitakufa nipate watu wa kunizika.
Amen.
Amina.
They make sure they get a card.
Wanahakikisha kwamba wamepata kadi,
And some of them, as soon as they get a church baptism card, they go back to alcohol.
na wengine wao bora tu washapata hiyo kadi ya ubatizo wanarejelea pombe zao.
They say, I know even if I die anytime, they will look for my card.
Na anasema kwamba najua hata nikifa wakati wowote watatafuta ile kadi ya ubatizo na kutakuwa na kanisa itanizika.
And there will be a church to bury me. Let me tell you, God is not establishing a church to bury people.
Wacha niwaambie hivi, Mungu hadhibitishi kanisa lake ili liweze kuwazika watu.
Even when you look at John chapter 10, no, Matthew chapter 10, where Jesus was giving the preachers some work to do.
Ukisoma katika Mathayo mlango wa 10, mahali Yesu alikuwa anawapa wahubiri kazi ya kufanya,
Where the preacher's job has been indicated.
mahali ambapo kazi ya mhubiri imeelezewa.
You see, God has given the preacher specific jobs.
Unajua Mungu amewapa wahubiri wake kazi maalum.
Amen.
Amina.
To preach the gospel, it's written there.
Ili waweze kuihubiri Injili, imeandikwa hapo.
To heal the sick and to cast out devils.
Waweze kuwaponya wagonjwa na kuyafukuza mapepo, kuwafufua wafu na kuwaponya wenye ukoma.
To raise the dead and to cleanse the lepers. It is not written there that they should bury the dead.
Haijaandikwa pale kwamba mhubiri anafaa kumzika mfu.
It's not even written there that they should even marry people.
Haijaandikwa kwamba hata wanafaa kuwafungisha ndoa watu.
People are creating jobs to make money from them, not really that God gave them that to do.
Watu wanajitengenezea kazi ili waweze kutafuta pesa toka kwa wanadamu, si kwamba Mungu aliwatuma.
Praise the Lord Jesus. Hallelujah. In the whole This Bible, there is no procedure on how to bury the dead.
Haleluya. Katika Biblia hii yote hakuna mpangilio jinsi ya kumzika mfu, hamna.
It's not there. In fact, the people who have died and have been buried has no procedure at all.
Zaidi ya yote, watu ambao walikufa na wakazikwa, hakuna mpangilio ambao ulifuatiliwa.
It's only these days that there's a lot of things which have been made in as a process.
Ni siku hizi tu ambapo watu wametengeneza mpangilio mkubwa mrefu wa kufuata.
People have very many vehicles following each other, flowers.
Watu wako na magari mengi, msafara wa magari yanayofuatana, kuna maua.
Man, it's a whole lot of business. Same way when somebody is getting married, there's a lot of work.
Vile vile jinsi wakati mtu anaoa ama kuolewa, kuna maua pia, kuna msafara tena, watu ambao wanaandamana wameenda polepole, ambao wamevikwa vizuri, watu ambao waliolewa hapa.
Flowers also, very many vehicles. That's the same. Vehicles, walking slowly, clothing very well. People got married here. There is no procedure on how to get married here
Hakuna mpangilio, ratiba ya kuoa ama kuolewa hapa katika Biblia hii, ama ratiba ya kuwazika wafu.
in this Bible, or how to bury the dead. Even the people who died in the time of the apostles were buried by some young people.
Hata watu ambao walikufa nyakati za mitume walizikwa na vijana,
They were just taken and they were buried.
walichukuliwa tu kule na wakazikwa.
There was no much to do.
Hakukuwa na kazi nyingi.
Even Jesus himself, when he died, he gave up the ghost.
Hata Yesu mwenyewe alipopeana roho, Biblia inasema kwamba walienda wakamchukua na hakuwa hata na kaburi,
Bible says the one that took him, and he didn't even have a grave. They borrowed a grave for some fellow.
wakaomba kaburi ya jamaa fulani.
Amen.
Amina.
I think it was of Joseph of Arimathea.
Kaburi nadhani ilikuwa ya Yusufu wa Arimathaya.
Long time ago, people used to prepare their graves before they died. These days, you don't want to.
Kitambo watu walikuwa wanaandaa makaburi yao kabla ya kufa. Siku hizi hamtaki.
They used to buy a place and prepare tombs.
Mtu angenunua shamba mahali fulani na atayarishe kaburi.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So that when people die, they know where to be buried.
Ili kwamba mtu akifa inajulikana atakapozikwa.
People fear to think about those things these days.
Siku hizi watu wanahofia kuwaza kuhusu mambo haya,
But anyway, you should not even worry.
lakini haufai hata kujisumbua,
Because there are many people, as you die or as you live, others will take care of other things.
kwa sababu watu ni wengi. Utakapokufa, utakapoondoka, kuna watu wengi ambao watashughulikia mambo haya.
That should not be your problem. You should not worry about the days after death.
Haufai kujisumbua kwamba itakuwaje baada ya wewe kufa.
The only worry you should be worrying is, when I die, will I go to God or I will go to the devil?
Hofu, wasiwasi ya pekee inayefaa kuwa naye ni utakapokufa utaenda wapi?
Will I have been baptized in the name of Jesus Christ
Je, nitakuwa nimebatizwa katika jina la Yesu Kristo ili niwe kwamba nimemvaa Kristo?
so that I have put on Christ? Will I have been filled with the Holy Ghost?
Je, nitakuwa nimejazwa kwa Roho Mtakatifu?
Are you listening? Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, amen. So that the Holy Ghost will take me to heaven.
Ili kwamba Roho Mtakatifu anichukue mbinguni.
It's important to receive the Holy Ghost as a child of God,
Ni ya maana sana kumpokea Roho Mtakatifu kama mtoto wa Mungu,
so that he will carry you when that day comes.
ili Roho huyo akubebe siku hiyo ijapo.
So I was telling you the reason the church is there is not to bury people or marry people.
Basi nilikuwa nawaambia kwamba sababu ya kanisa kuwepo si kuwafanyia watu harusi ama kuzika watu.
Some churches, even when they were told your person has died, come and bury her, they said she has debt to pay. I told you last time.
Kanisa zingine hata kuna wakati mmoja mshirika wao alikufa, wakasema kwamba ana deni inabidi alipe kwanza.
We cannot bury her until she pays the debt.
Hatuwezi zika maiti huyo mpaka deni lilipwe kwanza.
But she has gone. Who will pay?
Lakini la kustaajabisha ni kwamba yule ni maiti amekwisha kufa, basi ni nani atakayelipa?
So some churches should be scrutinized by the scriptures,
Makanisa mengine yanafaa kuchunguzwa katika Biblia kama wanafuata neno halisia la Mungu.
whether they are following the real word of God. They look for Jesus. So I was telling you, for what reason do you look for the Lord?
Walimtafuta Yesu, na nilikuwa nikikuuliza wewe, sababu yako ya kumfuata Bwana ni ipi?
Amen. To look for the Lord.
Amina. Sababu yako ya kumtafuta Bwana ni gani?
Tafuta. Amen.
Amina.
Amen. Is it for things that come to an end
Amina. Je, ni kwa sababu ya mambo ambayo yanafikia mwisho, ama unamtafuta kwa sababu ya mambo ambayo ni ya milele?
or for things that last forever? For the things that you see.
Unamtafuta kwa sababu ya mambo unayaona?
For the things that you see
Samahani, kwa sababu mambo ambayo unayaona
are things that can come to an end.
ni mambo ambayo yanaweza fika mwisho.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Buildings and houses and people will come to an end.
Jengo, manyumba, watu zitafika mwisho,
But there is something that abides forever.
lakini kuna kitu ambacho ni cha milele, na hicho ndicho ambacho unahitaji toka kwa Yesu.
And that is what you need from Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
His salvation.
Wokovu wake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Which we have read that when you call upon him,
Ambayo tumesoma kwamba utakapomuita, amina,
amen, he will hear you and he will save you.
yeye atakusikia na atakuokoa.
But Paul has told us, how will you get there?
Lakini Paulo ametuuliza utafika aje hapo?
How will you get there? He has said you need to hear.
Utafikaje hapo? Amesema kwamba unafaa kusikia.
Amen. And thank God because today you can hear.
Amina. Nashukuru Mungu kwa sababu leo unaweza kusikia.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah. Mtu aseme haleluya. Hallelujah.
So when they had found Jesus,
Walipokwisha mpata Yesu,
somebody can ask, so preacher, are you saying we should not look for those things?
mtu anaweza uliza, basi mhubiri unamaanisha hatufai kutafuta hizo vitu?
Amen.
Amina.
The word of God says, seek the kingdom of God first,
Neno la Mungu lasema kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza,
and all these things shall be added unto you.
na mambo haya mengine yote mtazidishiwa, kwa sababu Baba ajua ni mambo yapi ambayo mnayahitaji hata kabla hamjamuuliza.
For the Father knows which things you need, even before you can ask them. Amen. He said, when you have found the kingdom, he will add you, he will give you additions.
Amina. Na akasema kwamba mtakapokuwa mmeupata ufalme atawazidishia.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Somebody say amen. Praise the Lord.
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go back to verse 26 of John.
Turejee Yohana 6:26.
And Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, you seek me not because you saw the miracles, not because you saw the miracles, but because you did eat of the loaves and were filled.
Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Verse 27, labor not for the meat which perishes, but for the meat which endures unto everlasting life,
27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
which the Son of Man shall give unto you, for him has God the Father sealed.
ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Amen.
Amina.
The word of God says, labor not for the meat which perishes,
Neno la Mungu linasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, ambaye kila mtu anakifanyia kazi, hata sisi
which everybody is working hard for, even us. We are working hard for a good life in this world.
tunafanya kazi ili tuwe na maisha mazuri hapa duniani.
But at the end of it all, what do you gain?
Lakini je, mwisho wa mambo haya yote utapata nini?
That's why Jesus encouraged us, saying, labor for the things which endure forever unto everlasting life.
Na hiyo ndio sababu Yesu akasema kwamba mfanyie kazi chakula kidumucho hata uzima wa milele.
Our prayers and coming to church and hearing the word of God
Maombi yetu, kuja kwetu kanisani na kulisikia neno la Mungu
is a certain labor.
ni kazi fulani.
Our patience to sit down and hear the word of God.
Subira yetu ya kuketi na kulisikiza neno la Mungu,
Our time given to prayer.
wakati wetu, muda wetu tunaotoa katika maombi,
And our spending even in going to church to serve the Lord.
na hata kugharamika kwenda kanisani.
Amen.
Amina.
Is that moment that you are building the treasure, you are putting the treasures in heaven,
Ni kazi ambaye tunaweka hazina mbinguni,
which the Bible says cannot be stolen by the thieves.
hazina ambaye Biblia inasema kwamba haiwezi ibiwa na wezi.
These are the things that we get in this world. Sometimes they are disrupted.
Hiyo ndio vitu ambavyo tunapata saa zingine katika dunia hii na vinaharibiwa.
Those two things are not connected. Amen. The things that we receive in this world, sometimes they are corrupted.
Samahani, vitu ambavyo tunapata katika dunia hii saa zingine vinaharibika.
Sometimes the thieves can steal your car, they can steal your money, they can steal your clothes.
Wakati mwingine wezi, kwa mfano, anaweza iba gari yako, waibe pesa zako, wanaweza iba mavazi yako.
Amen.
Amina.
But there is something in your soul that the devil nor the people cannot steal,
Lakini kuna kitu katika nafsi yako ambaye shetani hawezi kukiiba.
which you should labor to keep, and that is the word of God.
Kitu ambacho unafaa kufanya kazi ukitunze, na hiyo ni neno la Mungu.
To keep it every day. So that's why you come to church to be fed of the word every time.
Uitunze kila siku. Hiyo ndio sababu tunakuja kanisani tulishwe kwa neno la Mungu.
That is why we do well, so that the Lord may reward us.
Hiyo ndio sababu tunafanya vema ili Bwana atupe thawabu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
And he said, this is the meat which the Son of Man shall give to you.
Akasema ambacho mwana wa Adamu atawapa.
Jesus Christ was the Son of Man.
Yesu Kristo alikuwa mwana wa Adamu,
Jesus Christ also was the Son of God.
na Yesu Kristo pia alikuwa mwana wa Mungu.
The Son of Man was representing man.
Mwana wa Adamu alikuwa akiwakilisha wanadamu.
The Son of God was representing God.
Mwana wa Mungu alikuwa akimwakilisha Mungu.
God that is in a man
Mungu ambaye alikuwa ndani ya mwanadamu,
and that is giving meat to the people.
ambaye anawapa watu chakula.
There is also the Son of Man now on the earth.
Na sasa pia tuna mwana wa Adamu hapa duniani.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Son, a person made of flesh,
Mtu ambaye ametengenezwa kwa mwili, lakini ako na Mungu ndani yake.
but is carrying God. And these are the people that the Father has sent
Na hawa ni watu ambao Bwana amewatuma
to give you the meat which endures forever,
ili wakupee wewe chakula ambacho kinadumu milele,
to give you the word of God which saves your soul.
wakupe neno la Mungu ambalo linaokoa nafsi yako.
Hallelujah.
Haleluya!
That's where you should bestow your labor.
Hapo ndio unafaa kuweka kazi yako.
You should ask yourself every morning, what will I do so that I can get the word of life?
Unafaa kujiuliza kila asubuhi, nitafanya nini ili niweze kulipata neno la uzima?
I will go to the mountain of the Lord.
Nitaenda katika mlima wa Bwana, nitaenda katika mkutano wa Bwana.
I will go to the meeting of God. I will prepare my heart.
Mimi nitauandaa moyo wangu, nitaandaa nafsi yangu
I will prepare my soul so that I can go and receive from the Lord.
ili niende na nipokee toka kwa Bwana, hata kama itanigharimu, hata kama itachukua muda.
Even if it is expensive, even if it takes time, that is something that will keep you forever.
Hiyo ni kitu ambaye itakulinda milele.
When you receive of it, you will never be the same again.
Unapopokea hili, kamwe hautabakia vile vile.
Say amen, say amen.
Semeni amina, semeni haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Say thank you, Jesus.
Semeni asante Yesu.
Hallelujah. Verse 28.
Haleluya. Mstari wa 28.
Then they said unto him, what shall we do
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
that we might work the works of God? They asked that question. Many people don't ask.
Waliuliza swali, watu wengi hawaulizi.
People are just told to do things and they don't ask why, how.
Watu wanaambiwa wafanye mambo na hawaulizi kwa nini, vipi.
People are told to put on sackcloth and they just put on.
Watu wanaambiwa wajivike magunia, wanavaa, hawaulizi kwa nini.
They don't ask why. People are told to wash the tarmac for the pastor
Watu wengine wanaambiwa wasafishe barabara ya lami na kwa ajili ya mchungaji, na hawaulizi mbona,
and they don't ask why. Is it necessary?
haulizi hii inastahili, hii iko katika maandiko.
Is it scriptural? You don't just stop using your head to use somebody's head.
Hauwezi acha kutumia kichwa chako, akili yako, utumie kichwa na akili ya mtu mwingine.
Amen?
Amina.
Because it is logically wrong to wash a tarmac road for the pastor who is even not walking using the feet.
Kwa sababu hata ukifikiria kwa akili yako sio sawa kuisafisha barabara ya lami kwa ajili ya mchungaji ambaye hata kuja kupita kwa miguu yake hapo.
He's using a vehicle.
Yeye anapita pale akitumia gari, hata kanyaga kwa miguu yake,
He's not stepping on the ground that you say we need to make sure it is clean.
hata kanyaga kwa miguu yake, ili useme kwamba tunafaa kuhakikisha kwamba ni safi.
And in any case, who told you that you should do that for a minister?
Na kwa hali yoyote ile, ni nani aliyekuambia kwamba unafaa kumfanyia hivyo mchungaji,
If it is not a form of worship of men.
kama hiyo sio mojawapo ya ibada za wanadamu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
You need to worship God and not man.
Unafaa kumwabudu Mungu wala si wanadamu.
You don't need to clean the roads for Jesus,
Hauhitaji kusafisha barabara kwa ajili ya Yesu, lakini unafaa kusafisha moyo wako kwa ajili ya Bwana.
but you should clean your heart for the Lord. That is what is important.
Hicho ndicho cha maana, sio barabara, sio magari.
Not the roads, not the vehicles. Praise God.
Bwana asifiwe.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So they asked and said, what shall we do to work the works of God?
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
29 says, Jesus answered and said unto them,
29 yasema, Yesu akajibu akawaambia,
this is the work of God.
hii ndiyo kazi ya Mungu.
Amen.
Amina.
What is the work of God? This is the work of God,
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
that you believe on him whom he has sent.
mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If there is a work you have as a follower of Jesus,
Kama kuna kazi uko naye wewe ukiwa mfuasi wa Yesu,
if there is a work that you have as a Christian,
kama kuna kazi uko naye kama Mkristo,
is to believe on him whom he has sent.
ni kumwamini yeye aliyetumwa.
Amen.
Amina.
Whom God has sent.
Kumwamini yeye ambaye Mungu amemtuma.
Hallelujah.
Haleluya.
To believe on him the Lord has sent is a great work of God.
Kumwamini yule Ambaye ametumwa na Bwana. Ni kazi kubwa ya Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And I've told you, he that is sent of God brings you the meat that endures forever.
Na nimewaambia kwamba yule ambaye ametumwa na Mungu anakileta chakula kinachodumu milele.
Like Jesus himself, he was sent of God.
Kama Yesu mwenyewe alikuwa ametumwa na Mungu
And he brought the word to the disciples and many other people.
na akawaletea neno wanafunzi wake na watu wengine wengi.
If you are not believing the one God has sent, you are not doing the work of God.
Kama wewe haumwamini yule ambaye Mungu amemtuma, hauifanyi kazi ya Mungu.
This is the order of God.
Huu ndio mpangilio wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I know many have misused this.
Ninajua wengi wametumia hii vibaya
And people are made to believe the ones that are coming in the name of the Lord.
na watu wamefanya kuamini kwamba yule anayekuja kwa jina la Bwana, amina,
Amen. Is presumed to be the one sent by God.
anadhaniwa kwamba yeye ndiye ametumwa na Bwana,
But there is a specific one that God has sent.
lakini kuna yule maalum ambaye Mungu amemtuma,
And they speak not of their own.
na wao hawaneni kujihusu.
In the book of Acts chapter 8,
Kisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 8,
the word of God speaks concerning the man of God whom the Lord has sent.
neno la Mungu linanena kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtuma.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Before we go to Acts, I want us to go to Matthew, where I
Kabla tusome Matendo ya Mitume, nataka tusome Mathayo mahali ambapo nilikuwa nimepataja,
mentioned summarily so that you know the work of the sent of God.
ili uweze kujua kazi ya aliyetumwa na Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Bible says in chapter 10 of Matthew.
Mathayo mlango wa 10, Biblia yasema.
Matthew chapter 10.
Mathayo mlango wa 10
Say, when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of diseases. Verse 1.
mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupooza wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
The names are written there of the apostles. I don't want to read.
Majina ya mitume yameandikwa hapo, sitayasoma.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Amen.
Amina.
In verse 5 now it says, these 12 Jesus sent forth.
Mstari wa 5, hao thenashara Yesu aliwatuma.
Who sent them?
Ni nani aliwatuma?
Bible says Jesus sent them.
Mstari wa 5 nasema kwamba Yesu aliwatuma,
And he commanded them also, saying,
akawaagiza akisema,
go not into the way of the Gentiles, and into the city of the Samaritans enter you not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel.
katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You go looking for the lost sheep of Israel.
Waende wakiwatafuta kondoo waliopotea wa
What is the work of this man? In verse 7, the work is written there. It says, as you go, preach.
Na kazi ya mtu huyu ni gani? Imeandikwa katika mstari wa 7, na katika kuenenda kwenu hubirini, sio mkule.
Not eat. Praise God.
Bwana asifiwe.
Preach!
Hubirini.
If you see many pastors these days, they have a lot of fat here, in front and behind.
Ukiwaona wachungaji wengi wana mafuta mengi mbele na nyuma pia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because you can find one of them eating a whole chicken
Sababu unaweza pata mmoja anamaliza kuku peke yake na chapati 10.
and 10 chapatis. The ones I can eat for 1 week.
Hivi chapati hizo 10 na hiyo huyo kuku ni ile ambaye anaweza kula wiki nzima.
As you go, preach, not eat.
Na nasema katika mstari wa 7, na katika kuenenda kwenu hubirini.
God's servant have been sent to go and preach.
Watumishi wa Mungu wametumwa kwenda kuhubiri,
Not to go and marry people or even bury.
sio kwenda kuwaoza watu ama hata kufanya mazishi.
No, preach. Anyone can bury anyone.
Yoyote anaweza zika mtu yoyote,
Because that person is gone and it's just dust going to the dust.
kwa sababu zaidi ya yote huyo mtu ameenda, ni mavumbi tu yanarejelea mavumbini.
So the reason we attend the funerals is to comfort now the remaining ones, console them,
Kile ambacho sababu ya kuhudhuria mazishi ni kuwafariji wale ambao wamefiwa, na sababu nyingine ni kuhubiri.
and also to preach. Hallelujah.
Haleluya!
So that those who are sinners may know they will die one day, but they should believe Jesus before they die.
Ili wale ambao ni watenda dhambi wanafaa kujua kwamba siku moja watakufa na wanafaa kumwamini Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The reason also we attend marriages or weddings is so that we can preach.
Sababu ya kuhudhuria sherehe za ndoa ni ili kwamba tuweze kuhubiri.
It's hard these days for people to come to church,
Ni vigumu siku hizi watu kuja kanisani, lakini wanakuja kwa maharusi.
but they come to the weddings. So we shall meet there.
Basi tutakutana huko.
Hallelujah. If you don't come to church, I'll come to the wedding and we shall meet.
Haleluya. Usipokuja kanisani, nitakuja kwenye harusi na tutakutana.
People tend to love where there is eating.
Watu wanapenda mahali kuna mlo, chakula.
Ndio. If I was to invite people just to come and eat, I'm telling you, I'll have 2,000 people here.
Kama ningekuwa kwamba nataka kualika watu wakuje wakule, ningekuwa na kukula tu peke yake.
Praise God. Just to eat. Just we go announcing in the whole of this town.
Twende tukitangaza tu katika mji huu wote,
We set up tents maybe somewhere in the field there.
na tuweke hema katika uwanja pale,
And employ outside caterers and buy meat and ngwashe and bosho.
na tuwalete wale wapishi, na tununue nyama, na tutafute maharagwe na viazi vitamu
Amen. Praise God. And meat and everything.
na ndoma na chakula,
And tell people we are going to eat today like no other time.
na tuwaambie watu leo ni kula, ni wakati wa kula.
It's time to eat. Praise God. Maybe I should try that one.
Pengine nafaa kujaribu hiyo, alafu watakuja kweli.
And they will really come. Then I will tell them, before you eat,
Alafu niwaambie kabla hamjakula,
we are going to eat the word of God first.
tutakula neno la Mungu kwanza.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
I will have managed to preach to many people before they can eat.
Nitakuwa nimeweza kuwahubiria watu wengi kabla wakule.
Amen.
Amina.
Where people are eating, there are very many that shall come there.
Mahali watu kuna chakula, watu wengi huja pale.
And that's why Jesus had many people here, where we have read.
Na hiyo ndio sababu Yesu alikuwa na watu wengi hapo tumesoma, lakini aliona mioyo yao.
But he saw their hearts. There's something else you need to eat
Kuna kitu kingine unafaa kula
that will save you and keep you from everlasting to everlasting.
ambaye itakuokoa na ikuchunge milele hata milele,
And it is brought by the one sent of God.
na hiyo inaletwa na yule ambaye ametumwa na Mungu.
And so he told them, believe he that God has sent,
Na akawaambia basi mumwamini yule ambaye Mungu amemtuma na nyinyi mtaishi milele.
and you will live forever. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, these ones that Jesus had sent, he told them, as you go, preach,
Na hao ambaye Yesu alikuwa amewatuma akawaambia, mnapoenenda hubirini,
saying, the kingdom of heaven is at hand.
na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia.
Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely give.
Mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Mmepata bure, toeni bure.
Amen.
Amina.
As you go preach, saying the kingdom of God is at hand.
Napoenenda hubirini, sema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
They come with the kingdom.
Wanakuja na ufalme, wanaubeba ufalme
They are carrying the kingdom. And they are carrying the door to that kingdom.
na wanabeba mlango wa ufalme huo.
So Jesus was saying, believe him that he has sent,
Basi Yesu alisema kwamba mumwamini yule ambaye ametumwa,
because he is carrying the kingdom of God.
kwa sababu anaubeba ufalme wa Mungu.
Remember, we read last Sabbath that Jesus told the apostles
Kumbuka tulisoma Sabato iliyopita kwamba Yesu aliwaambia mitume kwamba anawapa funguo za ufalme.
that I give you the keys of the kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
Him that is sent by God, him that is sent by Jesus, is coming with the kingdom.
Yeye aliyetumwa na Mungu, yeye aliyetumwa na Yesu anakuja na ufalme,
He's coming with the door to the kingdom.
anakuja na mlango wa ufalme,
And he has the keys because the Lord has given him.
naye ako na funguo kwa sababu Bwana amempea.
That is why you should believe him.
Hiyo ndio sababu unafaa kumwamini.
When you believe him, he opens the door for you.
Unapomwamini anakufungulia mlango na wewe unaingia katika ufalme wa mbinguni.
And you enter into the kingdom of heaven. Hallelujah. But many have come also,
Haleluya. Lakini wengi pia wamekuja
and you can confuse.
na unaweza changanyikiwa,
But Jesus has said, this is the work they shall be doing.
lakini Yesu ameelezea kazi ambayo wataifanya.
And I want us to read the book of Acts chapter 8
Na nataka tusome katika Matendo ya Mitume mlango wa 8
concerning a man also that God had sent.
kuhusu mtu ambaye Mungu Alikuwa amemtuma.
Thank you, Jesus. And let us see what he wants to do in a city of Samaria.
Asante Yesu. Na tuone kile ambacho alienda kufanya katika mji wa Samaria.
The book of Acts, chapter 8.
Matendo ya Mitume mlango wa 8.
Amen.
Amina.
Let's go forward.
Tunasonga mbele.
Amen.
Amina.
Verses 5 says,
Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 5.
Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. Thank you, Lord.
Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo.
He didn't go and ask people for chicken. And
Hakuenda kule na kuwauliza watu kuku.
he didn't even go asking people for problems so that he can pray.
Hakuenda hata akiwauliza watu shida zao ili awaombee.
In fact, in those duties that the Lord has given to the preacher, there is no place he told them go pray.
Hata kati ya hizo kazi ambayo Bwana aliwapa wahubiri, hakuna mahali aliwaambia kwamba enendeni mkiomba.
So you don't only require a preacher when you need prayer.
Basi hauhitaji tu mhubiri wakati unahitaji maombi.
And if he comes, he will preach to you before he prays for you.
Na mhubiri akija atakuhubiria kabla ya kukuombea.
Because his business is not to go pray
Kwa sababu kazi ya mhubiri si kwenda akiombaomba
like some who are misguided.
kama wengine ambao wamepotoshwa.
They walk from house to house saying, we have come to pray.
Wanatembea toka nyumba moja hadi nyingine wakisema kwamba tumekuja kuomba.
For what?
Kuombea nini?
Jesus didn't send you to pray.
Yesu hakukutuma ukaombe.
Amen.
Amina.
He sent you to preach.
Alikutuma ukahubiri.
Amen. He didn't even send us to sing.
Amina. Hakututuma hata tukaimbe.
Some people say we have come to sing. To who? To what?
Watu wengine husema kwamba tumekuja kuimba.
For what?
Umekuja kuimbia nani?
Singing is to the Lord, not to the people.
Kuimbia nini? Kuimba ni kumuimbia Bwana, si kuimbia watu, sio kutumbuiza kanisa.
It's not to entertain the church. Amen.
Amina.
The churches have made singing like it is meant to entertain the grown-ups.
Kanisa wamefanya nyimbo za sifa ziwe ni kama za kutumbuiza watu wazima,
And they even give marks and they say the best choir was this.
na hata wanapeana alama na kusema kwamba kwaya ambayo ilifanya vizuri zaidi ni hii.
Huh? It has been made to be the competition,
Kuimba kumefanyika kuwa ni mashindano
which is totally misguided, totally wrong.
ambayo huko ni kupotoka na hakufai,
Praise God. Amen. It is unacceptable.
haikubaliki.
Hallelujah.
Haleluya.
In the days of Moses the prophet,
Katika siku za Musa nabii,
Bible says they sang the songs of deliverance.
Biblia inasema kwamba waliimba nyimbo za ukombozi.
Sister Miriam sang a great song when they had just gotten out of the Red Sea.
Dada Miriam aliimba wimbo mkubwa wakati walipokuwa wamevuka bahari ya Shamu.
Moses, the same.
Musa vile vile.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The same song we shall sing in heaven
Wimbo huo huo ambao tutaimba tutakapofika mbinguni,
when we will have crossed the Red Sea and there will be no more enemies.
tutakapokuwa tumevuka bahari ya Shamu na hakutakuwa na maadui tena, hakutakuwa na kifo tena, hakutakuwa na deni tena, samahani.
Hallelujah. There will be no more death. Death. Amen.
Amina.
There will be no more sinners.
Hakutakuwa na wenye dhambi tena.
You know, a land without sinners is a big, great land.
Unajua nchi isiyo na watenda dhambi ni nchi kubwa sana, nchi ambayo iko na watu ambao hawana wivu,
A land without jealous people. Can you imagine? A land without evil and complainings and murmurings.
nchi ambayo haina manunguniko na malalamishi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah. A land without enemies.
Nchi ambayo haina maadui.
Are you listening?
Amen.
Yes. Are you still following?
Unapata?
Praise God.
Bwana asifiwe.
In that day, in that land, we shall sing the song of Moses.
Katika siku hiyo, katika nchi hiyo tutauimba wimbo wa Musa.
You know, they were being chased by the enemies from Egypt,
Unajua walikuwa wanakimbizwa na maadui toka Misri hata katika bahari ya Shamu, lakini punde walipovuka
even into the Red Sea. But as soon as they crossed, and the sea was closed again,
na bahari ile ya Shamu ikafungwa tena na ikawasafirisha maadui.
it carried the enemies. They breathed a sigh of relief on the other side,
Wao walipumua pumzi ya kutulia katika ng'ambo ya pili,
because they were seeing like the enemies are about to catch up with them.
kwa sababu walikuwa wanaona kana kwamba maadui walikuwa wakaribia sana na wangewarudisha utumwani.
They will take us to bondage. Amen. Can you imagine a place where nobody is pulling you again to backsliding?
Amina. Kumbuka, hebu tafakari mahali ambapo hakuna mtu anakuvuta tena urudi nyuma.
There is no friend that is telling you, let's go and dance in the disco again.
Hakuna rafiki ambaye anakuambia twende tukacheze densi kwenye disco.
Hallelujah. There is no liar who is lying to you.
Haleluya. Hakuna muongo ambaye anakudanganya.
There is no blasphemer who speaks evil to your face.
Hakuna yule anayekufuru ambaye anakufuru machoni pako.
It's a land of joy and happiness.
Ni nchi ya furaha.
This is that land that we have come to.
Hii ndio hiyo nchi ambayo tumefikia, na nchi hii inaitwa ufalme wa Mungu, mahali hakuna wivu, hakuna maovu, hakuna shetani.
It is called the kingdom of God, where there is no jealousy and there is no evil, where there is no devil. Hallelujah.
Haleluya!
Where there is no oppression,
Mahali hakuna kufinyiliwa, kuteseka, mahali kuna upendo.
and where there is love. Bible says, love you one another.
Biblia inasema kwamba mpendane ninyi kwa ninyi, mpendane kwa upendo usiokuwa na hila.
Praise God. With love and faith. Thank you, Jesus. Where you tell each other the truth.
Amina. Mahali ambapo mnaambiana ukweli.
This is the land when you have fault with one another, you tell each other.
Hii ni nchi ambapo kama mko na kosa moja kwa mwingine mnaambiana
And you forgive one another like the scripture says.
na mnasameheana jinsi maandiko yanavyosema, na mnatakaswa kwa ukweli.
And you are sanctified by the truth. Praise the Lord, somebody.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Singing is supposed to be to worship and to praise God.
Kuimba inafaa kuwa ni kusifu na kumtukuza Mungu, sio kuwatumbuiza, sio kuwatumbuiza washirika wa kanisa hata wala sio watenda dhambi.
Not to entertain members. Not even to entertain church members, leave alone the sinners. Leave alone even sinners during Madaraka Day,
Wachana hata na watenda dhambi pale katika ile sherehe ya madaraka, mahali ambapo Wakristo huenda na
where Christians go and entertain the president and other people. They forgot they are supposed to be singing to God.
kumtumbuiza rais pamoja na watenda dhambi wengine. Wanasahau kwamba wanafaa kuwa wanamwimbia Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise his holy name.
Sifuni jina lake takatifu.
Glory, glory to God.
Utukufu, utukufu kwa Mungu.
Now Philip went down to the city of Samaria in verses 5 of Acts 8
Katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 5, Filipo akatelemkia kule Samaria.
and preached Christ unto them.
Na Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiria Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That is the business of the preacher sent by God.
Hiyo basi ni kazi ya mhubiri aliyetumwa na Mungu.
Preach.
Kuhubiri.
Do what? Preach Christ.
Kufanya nini?
Preach Christ, not to preach your things.
Kumhubiri Kristo. Kumhubiri Kristo si kuhubiri mambo yako.
Amen.
Amina.
Not to preach about your vehicles or your wife.
Sio kuhubiri kuhusu magari yako ama mke wako.
Some people take time to talk about their wives in the church.
Kuna watu huchukua muda kuzungumzia wake zao kanisani.
It's amazing. Sometimes I wonder what for.
Inashangaza, wakati mwingine mimi hushangaa ya nini?
You are not the only one with a wife.
Wewe si peke yako uliye na mke.
Even those people who are seated down there, they have wives.
Hata ambao wameketi hapo wanawake tu, lakini hawatangazi.
But they are not announcing. It's not important in the church.
Si ya maana kanisani.
We are not even told in the scriptures the wives of the preachers.
Hapa katika maandiko hatuambiwi hata kuwahusu wake wahubiri.
Huh? We are not even sure whether they were married or not. It's not important.
Hatujui hata kama walikuwa wameoa ama hawako wameoa, hiyo si ya maana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Who was the wife of Elijah?
Mke wa Elia alikuwa nani?
How many have read? But we have read about the great man of God, Elijah.
Wangapi wamesoma? Lakini tumesoma kumuhusu mtumishi mkubwa wa Mungu Elia.
Who was the wife of Elisha?
Nani alikuwa mke wa Elisha?
Some people magnify their families.
Kuna watu ambao wanainua, wanatukuza sana familia zao.
It's a spirit that Jesus destroyed.
Ni roho ambaye Yesu aliangamiza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because some people of the members of his family at the time,
Kwa sababu watu fulani ambao walikuwa baadhi ya familia yake wakati huo walikuja wakampata Yesu akihubiri.
they came and found Jesus preaching. Mary was one of them.
Maria alikuwa mojawapo,
James and Joseph and Salome,
Yakobo na Josesi na Salome na Yuda.
Judah. These were the children of Mary.
Hao walikuwa ni watoto wa Mariamu.
By the way, you see, Mary gave birth to children. Some people think Mary is a virgin up to today.
Na kwa taarifa yenu, Maria alizaa watoto wengine baada ya Yesu. Watu wengine hufikiria kwamba Maria bado ni bikira,
There are certain people who think Mary is a virgin, and when they pray, they even say, oh, Mary, Virgin Mary.
na wanadhania kwamba bado ni bikira, na hata wakiomba wanasema kwamba Maria Bikira, salamu Maria Bikira.
Maybe it's another Mary, but not the mother of Jesus. Amen. Amen.
Labda ni Maria mwingine, lakini si mama wa Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Mary, the mother of Jesus, gave birth to Joseph, Salome, Jude.
Mama wa Yesu alimzaa Yose, Salome, akamzaa Yuda.
Many children after that, after Jesus was born.
Aliwazaa watoto wengine wengi baada ya Yesu kuzaliwa.
If you can be a virgin after giving birth to 6 children, that's a miracle from heaven.
Kama wewe unaweza bakia bikira baada ya kuzaa watoto 6, huo utakuwa ni muujiza kutoka mbinguni.
Praise God. Huh? Amen.
Amina.
You can either be a virgin or a mother. You cannot be both.
Inawezekana tu uwe bikira ama uwe mama, hauwezi kuwa yote mbili kwa wakati mmoja.
Well, amen. If you are a virgin, you are not a mother.
Kama wewe ni bikira, wewe si mama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And if you are a mother, please accept.
You are not a virgin.
Na kama wewe ni mama, tafadhali kubali wewe si bikira.
Even if you are the mother of Jesus.
Hata kama wewe ni mama wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni Mungu.
There are logical things that you should even use your own mind.
Kuna mambo ambayo ni ya kawaida tunafaa kutumia akili yako.
That you should know we are praying another Mary, not the mother of Jesus.
Na hapo unapata kujua kwamba huyu Maria ambaye tunaomba ni Maria mwingine, si mama wa Yesu.
Because even the mother of Jesus did not accept to be worshipped.
Kwa sababu hata yule mama wa Yesu hakukubali kuabudiwa.
In Acts chapter 1, you'll find that she was also praying to receive the kingdom of God, the Holy Ghost.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza utasoma, utapata kujua kwamba pia yeye alikuwa akiomba apokee Roho Mtakatifu.
How can you pray someone who also is praying?
Je, wewe unawezaje omba mtu ambaye yeye pia anaomba?
Yeah, praise God.
Inawezekanaje?
You should only pray the one that gives.
Unafaa kumwomba yule tu ambaye anapeana, ambaye ni Baba.
Even the Father. Jesus said, when you pray the Father in my name,
Yesu akasema mtakapomwomba Baba katika jina langu,
whatever you ask, he shall give you, in John 14.
chochote mtakachoomba atawapeni, katika Yohana 14.
Hallelujah. Even the way to pray is defined in the scriptures.
Hata jinsi njia ya kuomba imeandikwa katika maandiko.
You don't just pray the way you think.
Hauombi tu vile ambavyo unafikiria.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
That is not how to pray.
Hiyo sio njia ya kuomba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus said, pray the Father in my name.
Yesu akasema kwamba muombeni Baba kwa jina langu, na jina lake ilikuwa ni Yesu Kristo.
His name was Jesus Christ. In Acts 4 verses 12,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 4:12,
Bible says there is no other name given under the heavens,
maandiko yanasema kwamba hakuna jina lingine ambalo limepeanwa chini ya mbingu
purity, by which we must be saved,
ambalo kwalo tuwafaa kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo.
but the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya!
That is why when we take people down to the river to baptize,
Hiyo ndio sababu tukiwachukua watu kule mtoni kuwabatiza,
we don't baptize them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
hatuwabatizi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord. If you are baptized like that, you are not baptized.
Kama ulibatizwa kwa njia hiyo, haukubatizwa.
You are washed in the river or in the swimming pool, whatever it is.
Wewe ulioshwa katika mto ama kidimbwi, mahali ambapo ulitumbukizwa.
Hallelujah. No one in the Bible was ever baptized like that.
Hakuna mtu katika Biblia alibatizwa kwa namna hiyo.
Not in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Sio katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Not in the basin of water.
Sio katika karai ya maji, sio katika kidimbwi cha maji.
Not in the swimming pool. People who were baptized in the Bible,
Watu ambao walibatizwa kwenye Biblia walibatizwa kwenye mto,
they were baptized in the river. Even Jesus being an example, who was baptized in River Jordan.
na Yesu akiwa mfano, ambaye alibatizwa katika mto Yordani.
Hallelujah.
Haleluya!
By John the Baptist.
Akibatizwa na Yohana Mbatizaji.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And as Peter baptized people in Acts chapter 2,
Na Petro alipowabatiza watu katika Matendo ya Mitume mlango wa 2, aliwabatiza katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao, kwa sababu Yesu alikuwa amekwisha waambia, mtakapoenda kuhubiri, amina, mkahubiri toba kwa jina langu,
he baptized them in the name of Jesus Christ for the remission of their sins. For Jesus had said to them, when you go out to preach, amen, preach repentance in my name, that people will be forgiven of their sins.
na watu watasamehewa dhambi zao.
Hallelujah. Their sins shall be remitted through the name of Jesus Christ, even through baptism in much water in the river.
Haleluya! Dhambi zao zitaondolewa kupitia kwa jina la Yesu, hata kupitia kwa ubatizo katika maji mengi pale mtoni.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Praise his holy name.
Sifuni jina lake takatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when these people tried to create a family setup in the church,
Basi watu hawa walipojaribu kutengeneza ushirika wa kifamilia kanisani, Yesu akawakemea.
family in the church, Jesus rebuked them. There is no family here.
Hakuna familia hapa kanisani.
Here in the church. The family we have here is the family of God.
Familia tulionayo hapa ni familia ya Mungu.
We have no other husband here but Jesus.
Hatuna mume bwana mwingine isipokuwa Yesu.
We have no other wife here but the church.
Hatuna mke mwingine isipokuwa kanisa.
Amen. That is the language of God.
Amina. Hiyo ndio lugha ya Mungu.
There is no my dear wife in the church,
Hakuna mke wangu mpenzi kanisani.
my dear children.
Hakuna watoto wangu wapendwa.
All of these are the children of God and they are dear.
Wote hawa ni watoto wa Mungu na ni wapenzi, wanapendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
A church is not a place to display a family.
Kanisa si mahali pa kuonyesha familia yako.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And there is a reason why God has made us to be united in the Spirit,
Na kuna sababu ya Mungu kutufanya sisi kuwa moja katika roho,
so that all of us may be born of God.
ili kwamba Sisi wote tuweze kuzaliwa na Mungu na tufanyike moja na Mungu na tuwe na Mungu akiwa baba yetu.
And be made one with God and have God as our Father. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Amen. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
So that we are all made to be the children of God by faith.
Ili tufanyike kwamba sote tu watoto wa Mungu kwa imani.
Amen.
Amina.
So they came to Jesus.
Basi wakamjia Yesu.
And Jesus was preaching. He was a preacher.
Yesu alikuwa akihubiri.
Preacher will always preach.
Mhubiri siku zote atahubiri.
Amen.
Amina.
They sent some people who are idling outside.
Wakatuma watu ambao walikuwa wamekaa kule nje.
That's why I don't like people who are staying outside when I'm preaching.
Ndio sababu huwa sipendi watu ambao wanakaa nje wakati nahubiri, kwa sababu shetani atawatumia.
The devil will use them. Oh, some of them preach are ushers.
Wengine ni mhubiri, wengine ni
Ushering who? Amen.
ushers. Wengine ni usher.
Ushering who?
Wanakaribisha nani?
I believe when you left your home, you knew you were coming to church, isn't it?
Naamini kwamba kila mtu alipotoka kwake alikuwa anajua anakuja kanisani.
And you are not blind.
Na wewe hakuna kipofu hapa.
Everybody should come to church. Nobody should bring the other one.
Kila mtu anafaa kuja kanisani, hakuna mtu anafaa kuleta mwingine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I have never understood the work of an usher up to today.
Sijawahi elewa kazi ya huyo usher mpaka wa leo.
They are ushering who?
Wanakaribisha nani?
Why do I need to be ushered to the church? I knew I was coming.
Mbona nikaribishwe kanisani ilhali nilikuwa najua anakuja kanisani?
I knew. Amen.
Amina.
Oh, you need to be shown where to sit. Why?
Ati unafaa kuonyeshwa mahali pa kuketi.
I can see. I'm not blind.
Si mimi naweza ona, niko na macho, mimi si kipofu.
Amen.
Amina.
Oh, you see, there are places where you should not sit.
Unajua kuna mahali kanisani sio kila mtu anakaa.
Really? Really?
Kweli?
Really?
Kweli?
Really?
Kweli?
Why?
Mbona?
Oh, the bishop sits, have special seats.
Unajua hiyo kiti ni ya askofu na viti za askofu, viti spesheli za mareverenti na wachungaji.
The reverends and the pastors. Who said those things?
Ni nani alisema mambo hayo?
I thought we are all equal before God.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba sisi sote tupo sawa mbele ya macho ya Mungu.
I don't like a church where the seats are different,
Sipendi kanisa mahali ambapo viti ni tofauti,
where others are special than others.
viti ambavyo vingine ni spesheli kuliko vingine.
And James chapter 2,
Na ukisoma katika Yakobo mlango wa 2,
the Bible warned us about treating other people better than others.
Biblia
It is written.
ilituonya kwamba tusikuwe watu wa kupendelea wengine kuliko wengine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So when we shall have a big church in Muranga, the seats will be the same for all people.
Basi tutakapokuwa na kanisa kubwa hapa Muranga, viti vyote vitakuwa vinafanana kwa watu wote.
If you want to have a special seat, you bring yours from your home.
Kama wewe unataka kiti ambacho ni spesheli, kilete kutoka kwako, na tafadhali ukiweke kule nyuma.
And you put it at the back there. Praise God.
Amina.
All the people should have equal treatment in the church of the living God.
Watu wote wanafaa kuwa sawa na kuhudumiwa visawa katika kanisa la Mungu.
The preacher has the same back as yours.
Mhubiri ako na mgongo sawa na yako.
His is not delicate.
Si eti kwamba mgongo yake inachubwa sana ati kwa sababu anahitaji, ndio sababu anahitaji kiti kizuri kuliko chako.
That he needs a better seat than you. In fact, in most cases, the preacher is the strongest.
Zaidi ya yote, kwa hali nyingi mhubiri ndio mwenye nguvu zaidi.
The people even who need better seats are the mothers of children and the old women and men who are seated there on benches.
Wale hata ambao wanahitaji viti ambazo ni bora zaidi ni akina mama ambao wananyonyesha wana watoto, ni wakina mama wazee na wazee ambao wame miaka imeenda.
Wazee. And they are sitting on
Ilhali unapata wanakalia viti vya mbao,
wood. And the young pastor is sitting on a big chair like this alone.
na mchungaji ambaye miaka yake bado ni kidogo anakalia kiketi ambacho ni kizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People have deviated from the truth.
Watu wamepotoka kutoka kwa kweli.
James, the man of God, said, why do you have respect of persons
Yakobo mtumishi wa Mungu akasema, mbona mko na mapendeleo?
in the church of the Lord?
Mnapendelea watu katika kanisa la Bwana.
And he said, you sin against God when you treat people like that.
Na akasema kwamba mnamfanyia Mungu dhambi mnapofanya hivyo.
People should be treated equally from children all the way to adults.
Watu wanafaa kushughulikiwa kwa usawa kuanzia watoto mpaka watu wazima, kuanzia mhubiri mpaka kwa yule muumini.
From the preacher all the way to the believer. Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
So Philip went down to the city of Samaria and preached Christ, nothing else.
Basi Filipo akateremka katika mji wa Samaria na kumhubiri Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 6 says, and the people with one accord Gave heed unto those things which Philip spake, hearing and seeing the miracles which he did.
Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
For unclean spirits, crying with a loud voice, came out of many that were possessed with them. Many taken with palsies and that were lame were healed.
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
And there was great joy in that city.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
When a man of God comes to a city and preach Christ,
Wakati mtumishi wa Mungu anapokuja katika mji na kumhubiri Kristo, kuwaponya wagonjwa na kuyafukuza mapepo kutoka katika maisha ya watu, wanapokea furaha ambaye ni ufalme wa Mungu,
heal the sick and cast out devils from the lives of the people, they receive joy, which is the kingdom of God. Because he comes with the key of the kingdom.
kwa sababu yeye huja na ufunguo wa ufalme.
He comes to destroy the works of the devil.
Yeye huja akiziangamiza kazi za shetani.
He comes to cast out devils that have troubled your life.
Yeye huja na kuziondoa na kuzikemea mapepo ambayo zimesumbua maisha yako.
He comes and wash your mind and your heart and your soul by the word of God.
Huja na kuosha nia na moyo wako kwa neno la Mungu,
And he gives you an everlasting kingdom
naye anakupa ufalme wa milele kupitia kwa neno ambalo analihubiri.
through the word that is preaching. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That's why in the city of Samaria, Bible says there was joy in that city.
Ndio sababu Biblia inasema ikawa furaha kubwa katika mji ule, kwa sababu wengi waliamini.
Because many believed. Joy will not come until you believe.
Furaha haiwezi kuja mpaka uamini, na unapoamini, amina, unapokea, na unapopokea, amina, unakuwa kwamba umeingia katika ufalme wa Mungu.
And when you believe, amen, you receive. And when you receive, amen, you have entered into the kingdom of God. Bible says, I want to go to another verse. I don't want to read all the verses.
Nataka nisome andiko lingine, sitasoma maandiko yote.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Verses 12.
Mstari wa 12.
But when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God, verses 12.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu,
So they were doing the work of God there, those Samaritans.
basi walikuwa wanafanya kazi ya Mungu hao wa Samaria kwa kumwamini aliyetumwa na Mungu Filipo.
In believing the sent of God, Philip. Praise God.
Bwana asifiwe.
But they don't just believe. This is a distinct man that is not preaching himself or things of the world, but the Bible says here, preaching the things concerning the kingdom of God.
Lakini hawakuamini tu, huyu ni mtu tofauti ambaye alikuwa anahubiri mambo ambaye alikuwa anahusiana na ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. And the name of Jesus Christ. Praise God.
Amen.
He preached what? The things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ.
Akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bible says they were baptized, both men and women.
Wakabatizwa wanaume na wanawake.
When you believe, like it is written in the book of Mark 16,
Unapoamini, kama vile imeandikwa katika Marko 16, unafaa kubatizwa.
you should be baptized. That's why these Samaritans here, they believe Philip.
Hiyo ndio sababu Wasamaria hao walimwamini Filipo.
When Bible says, when they believed Philip,
Inasema kwamba walipomwamini Filipo wakabatizwa.
they were baptized. Remember, Mark 16 verse 15 says, go and preach the gospel. He that believes and is baptized shall be saved. So the work of God is never complete until you are baptized.
Marko 16:15 nasema kwamba mkahubiri Injili na wote ambao wataamini watabatizwa. Kazi ya Mungu haijakamilika mpaka watu wabatizwe.
Work of God does not end with joy that comes by healing
Kazi ya Mungu haiishi na furaha ambayo inaletwa na uponyaji
or deliverance from demons and sicknesses.
ama ukombozi kutokana na mapepo na magonjwa.
You now need to be united with Jesus.
Unahitaji sasa kufanya umoja na Yesu.
You now need to be born again.
Sasa unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
You now need to partake the word of life.
Unahitaji sasa kushiriki neno la uzima.
You now need to receive the Spirit of God.
Unahitaji sasa kupokea Roho wa Mungu.
And that's why the temple should be washed, sanctified, cleansed,
Hiyo ndio sababu hekalu linafaa kuoshwa, kusafishwa, kutakaswa na dhambi ziondolewe,
and sins remitted away, and evil thoughts and the old man of sin
mawazo chafu na yule mtu wa kale wa dhambi,
through baptism in Christ Jesus,
kupitia kwa ubatizo katika Kristo Yesu,
and then receiving the Holy Ghost.
alafu kupokea Roho Mtakatifu.
That is why it is important to believe the word sent by God,
Na hiyo ndio sababu ni ya maana kumwamini yule ambaye ametumwa na Mungu,
because he brings nothing else but the door to the kingdom
kwa sababu haleti kingine chochote isipokuwa mlango Mlango wa ufalme kupitia kwa injili ambaye anahubiri.
by his word that he preaches. The kingdom of God is come.
Ufalme wa Mungu huja.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
And these people here were baptized.
Na watu hawa hapa wakabatizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And then in verses, I'll not read everything, so I just pick where there is a word for you.
Sitasoma kila kitu. Tutasoma mahali ambapo kuna neno lenu.
14 now.
Mstari wa 14.
Now, when the apostles which were at Jerusalem heard that Samaria had received the word of God, they sent unto them Peter and John,
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana,
who, when they were come down, prayed for them that they might receive the Holy Ghost.
ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
For as yet he was fallen upon none of them, only they were baptized in the name of the Lord Jesus.
16. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
Praise the Lord. Nasikia sasa? Praise God.
Amen.
The Holy Ghost does not just come until you are prayed for.
Roho Mtakatifu haji tu hadi utakapoombewa.
Even if you are baptized, you are only washed clean.
Hata kama umebatizwa, umesafishwa ukawa msafi.
Even Jesus did not receive the Holy Ghost in the river, in the waters,
Hata Yesu hakupokea Roho Mtakatifu pale majini wakati alibatizwa.
when he was baptized. Bible says when he had come out of the water.
Maandiko yanasema kwamba alipokwisha kutoka kwenye maji.
Some people believe you are baptized there in the river and you receive the Spirit and then you go home.
Watu wengine hudhania kwamba saa zile unabatizwa pale mtoni, unabatizwa na unapokea Roho Mtakatifu, unatoka unaenda nyumbani.
No. Some even speak in other tongues there in the river, and the people say, oh, he has received the Spirit.
Wengine hata unena kwa ndimi tofauti, alafu watu wanasema wow, amepokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen.
Amina.
So as soon as they're baptized like this, they come out and they begin, oh, Rabashinda kula kaka, Karabakundi, amen, Shikarabata pesa, amen.
Wakitoka mto, wakishabatizwa tu hivi wanaanza kunena maneno hayo.
Oh, Jesus. Amen. That's pretense. That is not true.
Huko ni kujifanya, huo sio ukweli.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You see here, this man had healed the sick and cast out devils.
Naona hapa ukisoma mtu huyu alikuwa amefukuza mapepo akawaponya wagonjwa, furaha ikajaa katika mji huo.
Joy had come to the city. Amen.
Amina.
Devils had been cast out.
Mashetani walikuwa wamefukuzwa.
Good devils and bad devils.
Mashetani wazuri na mashetani wabaya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You know, there are good devils.
Unajua kuna mashetani ambao ni waangwana.
There are people who are very good.
Kuna watu ambao ni waangwana sana.
They are good, they can't even hurt a fly.
Ni waangwana hata hawezi kukanyanga nzi.
They cannot steal anybody's things.
Hawawezi muibia mtu yeyote lolote.
They are always smiling and happy.
Siku zote wao wanatabasamu na ni wenye furaha.
But they have devils.
Lakini wana mashetani bado.
They don't want church.
Hawataki kanisa.
They don't want to be baptized. They don't want to believe God.
Hawataki kubatizwa, hawataki kumwamini Mungu.
So unasema, hata unasema mtu mzuri.
Then you are left wondering, where this good person really?
Bane. Eh? Like this.
Eh?
And she doesn't want to be baptized, to be one with the gospel. What is wrong?
Ni mzuri lakini hataki kubatizwa, hataki kufanyika moja na Injili.
She has a good devil.
Ako na shetani ambaye ni muungwana.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Other devils are violent and evil.
Mashetani wengine wanafujo na ni waovu.
They beat people, even women.
Wanawatandika watu, hata wanawake unapata wenye fujo sana.
Very violent. You can even see them in the cars and the buses when you are traveling.
Unaweza ona kwenye mabasi na kwenye magari unaposafiri.
They can even blaspheme anybody. They have no respect.
Wanaweza hata mtukana, kumkufuru mtu yeyote, hawana hofu.
They are all devils.
Wote ni mashetani.
They are in the people's homes.
Mashetani wako katika nyumba za watu, katika familia.
They are in the homes of people. How else can somebody kill his wife and children if he doesn't have a demon?
Itawezekanaje basi mtu aweze kumua mke na watoto wake kama hana shetani?
When you are feeling hungry and you want to kill somebody, I want to advise you, there is something wrong inside you.
Wakati unasikia umekasirika, una hasira, unasikia unaweza ua mtu, wacha nikushauri, uko na shida.
You even, you feel like finishing somebody.
Unasikia kwamba unataka kummaliza mtu, hata watoto wako.
Even your children, you should be very careful.
Wewe tahadhari.
Nitakumaliza wewe, wewe.
Alafu hata unawaambia nitakumaliza leo.
Hata unawatusi unaambia kondoo wewe, umbwa. You feel like you want to finish that person. Praise God.
Unasikia kwamba unataka kummaliza huyo mtu.
But the Holy Ghost is humble.
Lakini Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu.
Like a dove, the Bible says.
Mnyenyekevu kama njiwa.
Amen.
Amina.
So I tell you, there are good devils and bad devils.
Basi nimewaambia kwamba kuna mashetani wangwana na kuna mashetani wabaya.
But when the word of God comes from a man sent of God,
Lakini neno la Mungu likija kutoka kwa mtu aliyetumwa na Mungu.
praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It casts out, hata huwezi sikia wakienda.
Na wafukuza hao mapepo.
Wakati unasikia neno la Mungu na unaendelea kuamini, hizo vitu zinakuacha.
When you continue listening to the word of God, those things they leave you.
Amen. And suddenly you change.
Amina. Na kwa ghafla unabadilika.
And even the people in the village, they say, this man, this woman has changed.
Alafu watu kijijini wanatambua na kusema huyu mtu mwanamke ama huyu mwanaume amebadilika.
What happened? Demons left you.
Mashetani waliondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And the word of God came into you.
Na neno la Mungu limeingia ndani yako.
And you got converted, changed.
Na wewe ulibadilishwa ukageuzwa, ukapata Roho wa Mungu.
And you got the Spirit of the Lord. You became a child of God.
Ukafanyika mtoto wa Mungu.
Humble child of the Lord.
Mtoto wa Mungu mnyenyekevu.
Thank you, Jesus. You see now, when these people believed Philip,
Asante Yesu. Wakati watu hawa walipokwisha muamini Filipo, asante Bwana, walibatizwa.
thank you, Lord, they were baptized. When they were baptized, both men and women, they did not went for class, they were baptized the same day.
Na walipobatizwa, wanaume kwa wanawake, walipomwamini Filipo hawakuenda kufunzwa darasani, walibatizwa siku hiyo hiyo.
Some people say you can't be baptized until we teach you. Teach you what?
Watu wengine husema kwamba huwezi batizwa mpaka ufunzwe. Unafunzwa nini?
How can you teach a sinner? You need to wash this person first.
Unafunzaje mtenda dhambi? Unafaa kumuosha huyu mtu kwanza na apokee Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu,
Let him receive the Spirit of God, the Holy Ghost, which the Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 2, it will give him or her to understand the Word of God.
ambaye maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 kwamba itampa aweze kufahamu.
Praise God.
Amina.
You need the Spirit even to understand the things of God. It is written.
Unahitaji Roho wa Mungu ili uweze hata kuyafahamu mambo ya Mungu.
You cannot understand as a person that does not have the Spirit.
Imeandikwa. Hauwezi kuelewa kama mtu mambo ya Mungu.
Unajua mwingine anasema nataka kuchunguza kabisa kwanza. Praise God.
Bwana asifiwe.
God opens your mind and your heart to know what is necessary first
Mungu hufungua nia yako na moyo wako ili uweze kuelewa kile ambacho ni cha msingi kwanza, ili kiweze kusaidia kuamini.
to help you believe. The other things you will know as you continue.
Vitu hivyo vingine utavijua unapoendelea.
That's why we have not gone to heaven up to now.
Hiyo ndio sababu hatujaenda mbinguni mpaka sasa, kwa sababu bado tupo na tutajua mambo mengine mengi, bado tunaendelea kujifunza.
We are yet to know many other things. We still continue to learn. We have not yet comprehended, like Paul said,
Hatujaweza kuelewa yote jinsi Paulo alivyosema,
but where we have reached, we walk thereby.
lakini pale ambapo tumefika tunatembea hapo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Mtu aseme asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu. Now let us go to Luke chapter 10.
Tusome basi katika Luka mlango wa 10.
Praise God, praise God.
Amen.
Hallelujah.
Sifuni Mungu, sifuni Mungu.
Luke chapter 10, Jesus said to the people there, the disciples.
Yesu akawaambia wanafunzi wake hapo. Luka mlango wa 10.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Luke chapter.
Gospel of Luke chapter 10.
Injili ya Luka mlango wa 10.
Let's read verse 16.
Tusome mstari wake wa 16.
This one here, it is when you read in chapter 10 verse 1, it says, Jesus appointed 70
Soma Luka 10 mstari wa kwanza inasema hivi, basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70.
and sent them two by two before his face into every city and place whithersoever he himself would come.
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
So Jesus sent more people, more disciples.
Basi Yesu aliwatuma wanafunzi zaidi na akawatuma wawili wawili.
And he sent them two by two. And then he told them in verse 16, therefore, he that hears you, hears me.
Mstari wa 16 nasema kwamba awasikiaye ninyi anisikia mimi,
He that despises you, despises me.
Naye awakatae ninyi anikataa mimi,
He that despises me despises him that sent me.
naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Praise God. Let's see.
Bwana asifiwe. Sifu Mungu. Yes.
He that hears you hears me.
Awasikiae ninyi anisikiza mimi.
So God sends his servants, and them that shall hear his servants, they are hearing Jesus.
Mungu huwatuma watumishi wake, na wale ambao wasikia watumishi wa Mungu wanamsikia Yesu.
They that receive, they receive Jesus.
Wale ambao hupokea wanapokea Yesu.
I have shown you how from the book of Acts chapter 8.
Nimewaonyesha kwa njia gani kutoka katika Matendo ya Mitume mlango wa 8.
When you believe the one sent of God, that it shows you there how you will receive God.
Unapopokea yule ambaye ametumwa na Mungu, inakuonyesha jinsi ya kumpokea Mungu.
When you hear them, you hear God.
Unapowasikia utakuwa unamsikiza Mungu.
The same way also, when you despise them, you are despising God.
Vivyo hivyo ukiwakataa utakuwa unamkataa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The book of Matthew chapter 10 again.
Turejelee Mathayo mlango wa 10 tena.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Matthew 10.
Mathayo mlango wa 10.
What does the word of God say?
Neno la Mungu lasema nini?
Are you there?
Umefika hapo Mathayo mlango wa 10.
Matthew. I will teach you until you know where every verse is.
Nitakufunza hadi ujue kila andiko lilipo.
Nawafunza.
Nitawafunza hadi mjue kila andiko lilipo.
Till you know the Bible, where what is where.
Hadi mjue Biblia ipi iko wapi.
Which is, that's why you should believe me, because I know.
Matthew chapter 10. Ndio sababu mnafaa kuniamini kwa sababu ninajua.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Like we have just read.
Jinsi ambavyo tumesoma
And like we will even read.
na jinsi ambavyo tutasoma pia,
Because I speak not my own things,
kwa sababu siyaneni maneno yangu mwenyewe, lakini maneno ya Bwana.
but the things of God. Hallelujah.
Haleluya.
In verses 40, the word of God says,
Mathayo 10 mstari wa 40.
He that receives you receives me, and he that receives me receives him that sent me.
40, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He that receives you,
Awapokeaye ninyi, anawanenea wanafunzi hapo kwamba awapokeaye ninyi anipokea mimi.
is talking to the disciples, the men of God, receives me. Some people ask, how do we receive Jesus?
Watu wengine huuliza tutampokeaje Yesu?
Some are told, raise up your hand and receive Christ as your personal Savior.
Wengine wanaambiwa kwamba inueni mikono yenu mpokee Yesu kama mtu mwokozi wa nafsi zenu.
And receive Jesus.
Na mumpokee.
And they are even told, receive it.
Na mpokee Yesu, na hata wanaambiwa pokeeni, pokeeni Yesu.
And they fall down like chicken.
Na wanaanguka chini kama kuku.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
That is not how to receive Jesus.
Hiyo sio njia ya jinsi ya kumpokea Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Some people wake up at night and they say, I received Jesus last night.
Wengine huamka na kusema kwamba nilimpokea Yesu usiku wa jana.
Then you ask them, how did you receive?
Alafu unawauliza ulimpokeaje?
They begin to say, I prayed until I saw a man with a white cloth.
Alafu wanakuambia nilikuwa ninaomba nikaona mtu amevaa mavazi meupe na nikajua kwamba huyo ni Yesu amekuja maishani mwangu.
I knew it is Jesus come to my life. No, no, no.
Hapana, hapana.
Maybe you saw Jehovah Wanyonyi.
Inawezekana kwamba yule ulimuona mavazi meupe ni Jehovah Wanyonyi.
Or maybe you saw a war, Dr. War.
Ama pengine ulimuona yule daktari kwa jina Owuor.
You need to be sure. How did you know it is Jesus?
Unafaa kuwa na uhakika.
Had you seen him before?
Ulijuaje kwamba ni Yesu? Je, umekwisha muona wakati mwingine?
Amen.
Amina.
Have you proof from the scriptures?
Je, wewe umethibitisha hilo katika maandiko?
Some people say, I dreamt and I saw a dove.
Wengine husema kwamba nililala nikaota ndoto nikaona njiwa.
Especially when you ask them whether they have received the Holy Ghost or the Holy Spirit.
Sana sana ukiwauliza kama wamepokea Roho Mtakatifu,
They say, I prayed until I saw a dove.
wanasema niliomba mpaka nikaona njiwa.
You cannot put yourself into the kingdom of God.
Wewe hauwezi jiweka ndani ya ufalme wa Mungu.
You should be Brought into the kingdom of God.
Unafaa kuingizwa katika ufalme wa Mungu.
You should enter through the door,
Unafaa kupitia kuingia kwenye mlango.
through the man of God, in short.
Mlango ambaye ni mtumishi wa Mungu kwa kifupi.
Because he brings that door. And
Kwa sababu mtumishi wa Mungu ndio huleta huo mlango.
because we read in Matthew 16 verses 18 last time that he's got the keys.
Kwa sababu tulisoma Sabato iliyopita katika Mathayo 16:18 kwamba ako na ufunguo.
That is really why Jesus is telling his disciples here, he that receives you receives me.
Ndio sababu Yesu anasema hapa kwamba awapokeaye ninyi ananipokea mimi.
The way to receive Jesus is to receive a man sent by God,
Njia ya kumpokea Yesu ni kumpokea mtu ambaye ametumwa na Mungu.
like Philip.
Kwa mfano Filipo.
Are you following?
Mnafuata?
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
So he that receives me receives him that sent me.
Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
And do not confuse to receive a man of God is not to make the man of God to live in your house.
Na usichanganyikiwe. Kumpokea mtumishi wa Mungu haimaanishi kwamba sasa ahame akuje aishi kwako.
There are certain women who say they love the pastor so much.
Hapana. Kuna wanawake wengine ambao husema kwamba wanapenda mchungaji sana.
They even welcome him to the house, his house, our house,
Hata wanamkaribisha mchungaji kwa nyumba yake.
and cook nice food for the pastor and even better food than the husbands.
Na wanampikia mchungaji chakula kizuri zaidi hata kuliko ile mume wake huwa anapikiwa.
So every time the pastor thinks about the good food, he comes.
Kila wakati mchungaji akikumbuka chakula kile kizuri anajipata amekuja.
Then he comes to the house and says, I have just come to pray with this family.
Alafu anakuja na kwa hiyo nyumba anasema tu nimekuja kuomba na hii familia.
I want to stand with this family in all things,
Nataka nisimame na hii familia katika mambo yote.
especially in the altar of the Lord.
Sana sana katika madhabahu ya Bwana.
I'm going to establish the altar of the Lord in this family.
Nitathibitisha madhabahu ya Bwana katika familia hii. Alafu anaanza kunena katika lugha.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is not what the Bible says.
Hivyo sivyo ambavyo Biblia inasema.
To receive the man of God is not to receive the flesh and blood man. No.
Kupokea mtumishi wa Mungu haimaanishi kupokea mtu mwanadamu wa damu na nyama, sio kuosha mavazi yake.
It is not to wash his clothes. It's amen. It's not to welcome him to your house every day.
Amina. Sio kumkaribisha nyumbani kwako kila siku.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Remember, we have read in the book of Acts chapter 8
Kumbuka tumesoma katika Matendo mlango wa 8 ya kwamba walipomwamini Filipo,
that when they believed Philip, they did not believe Philip, the father of the daughters, huh?
hawakumwamini Filipo ambaye alikuwa ni baba wa mabinti ama Filipo ambaye alikuwa mume wa mtu mke fulani.
Or somebody's husband. They believed Philip speaking the things concerning the kingdom of God
Walimwamini Filipo ambaye alikuwa anayanena maneno yanayohusiana na ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo.
and the name of Jesus Christ. When you receive me according to this scripture,
Unaponipokea mimi kulingana na andiko hili,
it means you have received my word, the word of God I am preaching to you, and you have believed it.
namaanisha kwamba unapokea neno langu, neno la Mungu ambalo nalihubiri na unaliamini.
We are not walking in the flesh no more.
Hatuenendi katika mwili tena.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that you demonstrate reception in the flesh.
Ili uweze kuonyesha yale makaribisho katika mwili.
It is your heart opening for the word preached by that man.
Ni moyo wako unafaa kuwa umefunguka kwa ajili ya neno ambalo linahubiriwa na mtu huyo, na unaamini na unabatizwa.
And you believe it, and you are baptized. Are you still following? Unaitwa nani dada? Janet. Amen.
Amina.
And you open, that's how to receive a man of God. You open your heart
Hiyo ndio njia ya kumpokea mtumishi wa Mungu, ni kuufungua moyo wako
and receive the word preached by that man.
na unapokea neno ambalo linahubiriwa na mtu huyo na unabadilishwa kwa neno hilo,
And be converted by that word. Not to receive me as a man.
sio kunipokea mimi nikiwa mtu mwanadamu.
No, praise God.
Amina.
I have food in my house to eat. I don't need yours.
Na chakula nyumbani kwangu, sihitaji chako, na pesa zangu, niko na kila kitu ambacho nahitaji, na mimi kufanya kazi ili nipate.
I have my own money. Praise God. I have everything I need and I work for it. Praise God. Even if I don't have a lot, what I have is enough.
Hata kama sina mingi, ile nilionaye yanitosha.
Even if you have 10 suits, you cannot put them together at the same time.
Hata kama una suti 10 kwa mfano, huwezi vaa kwa wakati mmoja zote.
Even if you have 10 bedrooms, you cannot sleep in those bedrooms in one night.
Hata kama uko na vyumba 10 Kulala hauwezi lala zote kwa usiku moja, labda kama wewe ni wazimu.
Unless you are crazy. You sleep here for 1 hour, then you go to the other bedroom, sleep for 1 hour.
Unalala hapa lisali moja, unatoka unaenda chumba kingine masaa mawili, unatoka, hautalala.
You go to the other bedroom, sleep for 2 hours. Then you will not sleep. Praise God.
Bwana asifiwe.
So it's good to have enough. Enough is enough.
Basi ni vizuri kuwa na ya kutosha,
Otherwise, you can be always hungry for things.
la sivyo utakuwa mtu mwenye ako na njaa siku zote, mtu ambaye hatosheki
Who is never satisfied. Ukiona hii nguo unataka kununua. Ukiona hii, until you have clothes you have not put on for the whole year. In fact, you should go.
hadi uko na nguo ambazo haujazivaa kwa mwaka mzima.
If there are clothes in your wardrobe that you have not put on for 1 year, you should give out.
Kama kuna mavazi ambaye haujavaa kwa mwaka moja ambao umepita, unafaa kuzipeana.
Go and check today.
Enda uchague leo, hiyo zo hazikusaidii,
They are not helping you. They are just keeping money there.
unaweka pesa tu pale,
And you are lucky if you have no rats, because they might eat.
na una bahati kama hauna panya, kwa sababu wanaweza zikula.
Hallelujah.
Amina, amina.
Praise the Lord. You should have what is enough for you to use.
Unafaa kuwa na ya kukutosha kutumia.
Somebody praise God in heaven.
Sifuni Mungu.
See, now how to receive Jesus. That's how to receive the man of God.
Hiyo ndio jinsi ya kumpokea mtumishi wa Mungu.
That's how to receive a prophet. He said in verse 41, he that receives a prophet, the name of a prophet, shall receive a prophet's reward.
Mstari wa 41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus. To receive a prophet is not to wash his vehicles and to wash the tarmac road. That is foolishness.
Kumpokea nabii si kuosha gari lake kwa mfano, ama kusafisha barabara mahali atakapopitia. Huo ni upumbavu.
Amen. When we were preaching in Uganda, there was a certain woman who believed the word.
Tulipokuwa tukihubiri Uganda, kuna mwanamke fulani ambaye aliamini,
Then when we were going back to the hotel, we were with her,
na tulipokuwa tukirejea kwenye hoteli tulikuwa na yeye, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kule hotelini.
because she was also working in the hotel. She told us she was willing to wash our clothes.
Akatuambia kwamba yeye alikuwa tayari kufua nguo zetu.
So she asked us, can I come and wash your clothes?
Akauliza, naweza kuja kufua mavazi yenu?
We said, no way.
Tukamwambia hapana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are sorted. We are good.
Sisi tumejipanga, tupo sawa.
Don't allow everybody to be washing your clothes.
Siruhusu kila mtu akifua nguo zako.
I even wonder why some pastors are asking women to bring the clothes for prayer. Have you heard?
Nashangaa hata wachungaji wengine mbona wanawauliza wanawake walete nguo ili ziombewe.
It's amazing. Jesus did not send us to pray for clothes.
Yesu hakututuma twende kuombea nguo, na nguo zenye wanaombea ni za ajabu ajabu.
And they pray for funny clothes. I'm telling you.
Nawaambia,
If you are a wife, the pastor tells you to bring the inner clothes of your husband for prayer in the name of Jesus.
kama wewe ni mwanamke, mhubiri anakuambia kwamba ulete nguo za ndani ili aweze kuziombea,
Eh? Bring the vest of your husband and some underwears.
ulete vest na ile suruali ya ndani,
So you go look for a clean one, maybe the one which is not torn.
alafu unaenda kutafuta
For shame. Amen.
ile ambayo haijatoboka.
And the pastor prays for those things, really. They say so that the husband can stay put at home. To do what at home? He's supposed to go out to work and bring food. Praise God.
Alafu wanasema anataka kuombea ili huyu mume abaki nyumbani afanye nini?
Kai, tunataka mzee akae nyumbani.
Akifanya nini? Afaa kutoka kwenda huko nje kwenda kutafuta.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
And mostly it is women with those kind of problems.
Na sana sana wanawake ndio wako na shida za aina hiyo.
I've never seen men carrying clothes to the pastor to pray. Never seen.
Sijaona wanaume wakipeleka nguo kwa wake zao kwenda kuombea.
Nguo ya mama. Hata ukipatikana na wazee wenzako umebeba nguo. Ati unaendaje mzee, unaenda wapi? Na umebeba nini? I bet you will not say where those clothes are. Amen.
Inamaanisha kwamba utasema umevaa nguo gani hizo.
Eh? Ati nini? Zinaenda wapi? Ati mchungaji. Wachungaji wamedanganya watu sana.
Unapeleka kamisi kwa mchungaji.
Praise God. The scriptures we have read today has shown us what the men of God pray for. The Bible says when
Maandiko ambayo tumeyasoma yametuonyesha vitu ambavyo wahubiri huwa wanafaa kuombea.
amen, not anything, not clothes.
Sio kila kitu, sio nguo.
Bible says in Acts 8 where we read that when Peter and John came, they prayed for the people.
Not clothes.
Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 8, wakati Petro na Yohana walikuja waliwaombea watu, sio nguo.
That they may receive the Holy Ghost.
Watu hao waweze kupokea Roho Mtakatifu.
Those are great things.
Hayo ni mambo makubwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In other place, they were told to heal the sick.
Mahali pengine wakaambiwa waponye wagonjwa.
So creating other jobs which were not told is addition to the scripture.
Basi kutengeneza kazi zingine ambazo hazikuelezewa katika maandiko
It is addition to the scripture.
ni kuongeza maandiko,
Giving yourself unnecessary jobs
kujipatia kazi ambazo hazifai
and making our women look very, very, very stupid, foolish.
na kufanya wanawake wetu waonekane kwamba wao ni wapumbavu.
Kwa sababu kweli kabisa wakati unachukua nguo kwa maombi, eh? Unafikiria nini kama hujarogwa kweli? Praise God.
Bwana asifiwe.
Someone say amen.
Mtu aseme amina.
Amen. He that receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward, and he that receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward.
41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
So when God sends his prophet,
Basi Mungu akiwatuma manabii wake,
to receive a prophet means to receive the word of a prophet.
kumpokea nabii inamaanisha kwamba umepokea neno la nabii.
When you receive the word of a prophet, the word of God says here, you will receive the reward of a prophet of God.
Na
Amen.
amina,
When you receive the word of a prophet,
unapopokea neno la nabii,
Bible says here you receive the reward of a prophet.
Biblia hapa inasema kwamba utapokea thawabu ya nabii.
Amen.
Amina.
Because they carry.
Kwa sababu wao wanabeba.
Jesus has told us the everlasting life, the meat that endures to everlasting life is brought by the Son of Man, the Son of God.
Kwa sababu Yesu ametuambia kwamba chakula ambacho kinadumu hata uzima wa milele kinaletwa na watumishi wa Mungu.
You should know your life can be determined by what you believe.
Unafaa kujua kwamba maisha yako yanaweza kuamuliwa na vitu ambavyo unaamini.
What you are is determined by what you eat.
Jinsi ulivyo inaamuliwa na vitu ambavyo unakula, hata kiroho,
Even spiritually. Because what you believe is what you will do.
kwa sababu kile ambacho unaamini ni kile ambacho utafanya.
That's why you should believe the word of God and you should do the word of God.
Ndio sababu unafaa kuamini neno la Mungu, unafaa kulitenda neno la Mungu.
Praise God, somebody.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the reward of a prophet of God
Basi thawabu ya mtumishi wa Mungu ni neno la Mungu, ni Roho Mtakatifu.
is the word of God, is the Holy Ghost. Amen.
Amina.
Is what they bring to you.
Ni kile ambacho wanakuletea.
Thank you, Jesus. The word of life, the spirit of truth, which will lead you up to the end.
Asante Yesu. Neno la uzima, Roho wa kweli ambaye atakuongoza hata mwisho.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God, somebody.
Sifuni Bwana, sifuni jina lake takatifu.
Glory to his name. Amen. It is important to believe the one sent by God,
Ni ya maana sana kumwamini yule ambaye ametumwa na Mungu, kwa sababu huo ndio ufalme wa Mungu.
for that is the kingdom of God. When you read in the book of Acts chapter 10,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 10, tuko karibu kumaliza.
we are about to finish. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. Maybe before Acts 10, we can read Acts 8 again, another verse.
Kabla ya Matendo 10 tusome Matendo 8, andiko lingine.
Acts chapter 8, verse 26.
Matendo ya Mitume 8:26.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Once you are there, say amen.
Punde ufikapo hapo sema amina.
Now verse 26 says, And the angel of the Lord spake unto Philip, saying, Arise and go toward the south unto the way that goes down from Jerusalem unto Gaza, which is desert.
26, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
God, by angel, his angel was guiding the man of God on where to go and preach.
Mungu kupitia kwa malaika wake alikuwa anamuongoza mtumishi wa Mungu mahali angeenda kuhubiri.
Some people are guided by the status of the people.
Watu wengine huongozwa na hali ya watu.
Hawa watu wako aje ndio niende kuhubiri? Hiyo nchi iko aje ndio? Some people cannot preach in the village.
Kuna watu ambao hawawezi enda kuhubiri katika vijiji.
Some people cannot preach in certain cities
Kuna watu ambao hawawezi kuhubiri katika miji fulani kwa sababu wao wako na chaguo.
because they have a choice. But God sends his servants to wherever the Place.
Lakini Mungu huwatuma watumishi wake mahali popote pale ambapo, hata kama ni jangwa, hata kama ni
As long, even if it is a desert, even if it is a slum, even if it is a village,
katika barabara za miji,
as long as the people of God are found there, the lost sheep of Israel are found there.
mradi tu watoto wa Mungu, kondoo waliopotea wa Israeli wako kule.
So he went there, and in verse 27, and he arose and went, and behold, a man of Ethiopia, an eunuch of great authority under Candace, queen of the Ethiopians, who had the charge of all her treasure, and had come to worship, had come to Jerusalem for to worship.
27 Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was in charge of treasury, government money,
Yeye alikuwa juu ya hazina yote, pesa zote za serikali, lakini bado alihitaji kumwabudu Mungu.
but still he needed to worship God. Don't think you don't need God the moment you have some authority.
Usidhanie kwamba haumuhitaji Mungu punde tu unapopata mamlaka fulani.
Whether you're in charge of anything, you still need time to worship God.
Ikiwa wewe una mamlaka, unasimamia kitu chochote, bado unamhitaji Mungu.
You need God in your life,
Unamhitaji Mungu katika maisha yako.
however important you are in this world.
Haijalishi wewe una cheo cha aina gani katika dunia hii.
And he was returning and sitting in his chariot, read Isaiah the prophet.
Na alikuwa
Verse 28.
akawa akirejea 28, akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Then the Spirit said unto Philip, Go near and join yourself to this chariot.
29, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
And Philip ran thither to him and heard him read the prophet Isaiah and said, Understandest thou what you read? Do you understand what you read?
30, Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma.
Uh-huh.
Akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaia, akanena, je, yamekuelea hayo unayasoma?
Amen. Can be reading the scriptures, but you don't understand.
Yawezekana unasoma maandiko lakini hauyaelewi.
But thank God for the man of God.
Lakini shukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Every time you come to church, you understand even the scriptures that you do not understand before.
Kila mara unapokuja kanisani unayaelewa maandiko ambayo hata haukuwa unayaelewa hapo awali.
And this senior government officer said, How can I understand except some man guide me?
Na huyu mtu mkubwa serikalini akasema katika 31, akasema nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
He was very sincere. Amen.
Amina.
You should not pretend you know, Mr. Know-It-All.
Haufai kujua ati wewe ni hufai kujifanya unajua kwamba wewe ni mjuaji, unajua yote.
Kujifanya. What can they tell me? What can these people tell me? I know God.
Watu wanaweza niambia nini? Mimi najua Mungu.
I was baptized in 1970.
Nilibatizwa mwaka wa
It doesn't matter. You could have been baptized in 1970, but in the wrong way.
1970. Yawezekana ulibatizwa mwaka wa
70.
1970, lakini ulibatizwa kwa njia isiyofaa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Maybe you are baptized inside a bowl.
Yawezekana ulibatizwa kwenye kijibakuli, na hiyo haifai, hiyo ni makosa sana.
Amen. That is very wrong. Praise God. In the church.
Ulibatizwa kule kanisani.
I don't know how the river would come to church for baptism.
Sijui inawezekanaje mto upande uje kanisani ili uweze kubatizwa.
If Jesus, the Son of God, went down to River Jordan, who are you?
Kama Yesu mwenyewe mwana wa Mungu aliteremka mto Yordani, we ni nani?
Who had the power to bring the river to the church?
Ambaye hata huyu Yesu alikuwa na uwezo wa kuleta mto kanisani,
But he still went as humble as he was.
lakini akajinyenyekeza na akateremka kule.
He did not choose even to go to the pools that were in the cities.
Hakuwa hata jaribu ama hakuamua kwenda katika vidimbwi ama birika ambazo zilikuwa katika mji ule.
There were pools like the pool of Siloam, the pool of Bethsaida.
Kulikuwa na birika zinaitwa birika ya Siloamu, kulikuwa na birika ya Bethsaida.
Amen.
Amina.
With waters.
Na zilikuwa na maji.
Some of them even washed their eyes when they were blind as Jesus healed them.
Na kuna wengine ambao waliosha macho yao hapo kama Yesu alipowaponya.
But they were never baptized there.
Baada ya Yesu kuwaponya, lakini hawakubatizwa hapo.
This laziness of people don't want to go, not wanting to be baptized the right way, is killing them.
Huu uvivu wa watu kutotaka kubatizwa kwa njia inayofaa inawaua, inawaangamiza.
They say, I don't want a lot of water. Just bring something small
Wanasema sitaki mingi, nataka tu kidogo nyunyizia kwenye kichwa changu.
and pour on my head. I'm very lazy. I can't go to the river.
Mimi ni mvivu sana, siwezi enda mtoni.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And before people can know what to do and become wise and smart, we need to baptize them when they are young. It's the devil's trick.
Na kabla watu wajue jinsi ya vitu vya kufanya, wakuwe werevu, wajuaji, wanafaa wabatizwe wakiwa wadogo. Huo ni mtego wa shetani.
So that's why certain denominations baptize people when they are young, because they don't think, they don't know.
Hiyo ndio sababu dini zingine wanabatiza watu wakiwa watu wadogo,
So when we preach to them when they are mature, they say, I was baptized long time ago.
na ukiwahubiria wakiwa wamekuwa watu wazima wanasema nilibatizwa zamani za kale, katika miaka ya 70, 72
Long time ago. In the 70s, 1972, by Father Thomas.
nilibatizwa na yule baba ama kasisi Tomaso.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Who didn't have a child called Thomas.
Na huyu anaitwa Baba Tomaso ilhali hana mtoto kwa jina Tomaso.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But he does not even remember how he was baptized.
Lakini hata hakumbuki alibatizwa kwa njia gani.
He only read the card
Alisoma tu kadi
that he was baptized by Father Thomas on this date in 1974.
kwamba alibatizwa na Baba Tomaso katika siku hii katika mwaka wa 74.
You need to be baptized with your conscience alive,
Unafaa kubatizwa ukiwa na dhamira yako ikiwa hai,
knowing what you are believing and what you are getting into.
ukijua ni kipi ambacho unaamini na ni kipi ambacho una
That's why Jesus, even though he had taught the doctors of law in the synagogues, he still came at 30 years of age to be baptized as an example for us.
Hiyo ndio sababu ingawaje Yesu alikuwa amewafunza wale waandishi na madaktari wa sheria, alipofika umri wa miaka 30 alikuja na kubatizwa
As an example for us.
akiwa mfano kwetu.
And you cannot say you are following Jesus and you are not following his example. That's awkward.
Na huwezi sema kwamba unamfuata Yesu ilhali haufuati mfano wako, hiyo haiwezekani. Mfano wake, hiyo haiwezekani.
Amen.
Amina.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
So Philip here was told by this man, how can I understand except a man guide me?
Basi Filipo hapa, yule mtu akamwambia, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
And he decided that Philip would come up and sit with him. Praise God.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
And then Philip, now I want you to go and read the rest at home.
Nataka muende msome maandiko hayo mengine.
Philip now began to teach him, preach.
Na Filipo sasa akaanza kumfunza.
Bible says there that beginning from that scripture, Philip began to preach to him Jesus.
Na kutoka katika fungu hilo la maandiko Filipo akaanza kumhubiria Yesu.
And as I've not found that, verse 35. Then Philip opened his mouth and began at the same scripture and preached unto him Jesus. Praise God.
35 Filipo akafunua kinywa chake, naye akianzia kwa andiko hilo hilo akamhubiria habari njema ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And as they were going on their way, they came to a certain water, and the eunuch said, See, here is water. What does hinder me to be baptized?
36 Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
If it was churches of today, he would have been told, class can hinder you.
Kama ingekuwa ni makanisa ya kileo angemwambia darasa itakuzuia.
But what did Philip answer?
Lakini Filipo alimjibu nini?
Said, and Philip answered, if you believe with all your heart, you may.
37 Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God.
Akajibu akanena, ninaamini ya kwamba Yesu Kristu ndiye mwana wa Mungu.
Thank you, Lord. And he commanded the chariot to stand still, and they went both into the river, both Philip and the eunuch, and he baptized him.
Asante Bwana. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Saa hiyo tu, saa hiyo tu, amen. Hakuenda darasa because he believed Jesus.
Then he didn't go to class. Kwa sababu alimwamini Yesu.
Was Jesus there?
Yesu alikuwa hapo.
Philip brought Jesus.
Filipo alimleta Yesu.
So when you believe Philip, you believe Jesus.
Unapomwamini Filipo basi unamwamini Yesu.
And you're not believing a man, you're believing the gospel, the preaching.
You see here the Bible says he preached to him Jesus.
Na haumwamini mtu, haumwamini mtu, unaamini Injili, unamwamini Yesu, kwa sababu imeandikwa hapa kwamba alimhubiria Yesu.
Alimhubiria. Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
So you believe the preaching, you believe the gospel, you believe.
Unaamini mahubiri, unaamini, unaamini, unaamini.
Believe, you believe. You believe. Hallelujah.
Haleluya.
And they are baptized.
Na unabatizwa, alafu unaokoka.
Then you are saved. Praise the Lord.
Amen.
That is why Paul was telling us when we began,
Na hii ndio sababu Paulo alikuwa anatuambia wakati tulianza ya kwamba yeyote aliitiaye jina la Bwana ataokolewa.
he that calls upon the name of the Lord shall be saved. But you cannot call upon the Lord that you don't know.
Lakini watamwitaje Bwana wasiyemjua?
You have not believed. And you cannot believe whom you have not heard.
Na watamwaminije wasiyemsikia?
And you cannot hear unless God sends, unless a preacher is there.
Na watasikiaje pasipo mhubiri?
And you cannot preach unless you are sent.
Na mhubiri atahubirije asipotumwa, pelekwa?
Amen.
Amina.
For it is written, blessed are the feet of them that carry the gospel.
Kwa sababu imeandikwa, ni mizuri kiasi gani miguu ya wale waihubirio habari njema.
Thank you, Jesus. So I've shown you through the scriptures
Asante Yesu. Basi nimeonyesha kupita kwenye maandiko
how God saves his people through the preacher.
jinsi Mungu huwaokoa watu wake kupitia kwa mhubiri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When you read in Acts chapter 10,
Ukisoma katika Matendo mlango wa 10,
Bible says there was another man who needed salvation.
maandiko yanasema kuna mtu mwingine ambaye alihitaji wokovu, na Mungu alimtuma malaika ambaye malaika hangemuokoa, ambaye malaika hangekuwa mhubiri wake.
And God sent an angel who could not save him, who could not be his preacher. Can you imagine, even the angel cannot save you?
Hebu tafakari hili kwamba hata malaika haezi kuhubiria, haezi kuwa mhubiri wako.
He cannot be your preacher. Bible says there the angel told him to go and look for a preacher.
Biblia inasema kwamba malaika alimwagiza kwamba aende amtafute mhubiri
In Acts chapter 10, he told him where he can find him.
katika Matendo ya Mitume mlango wa 10, na malaika alimwambia ni wapi atapata yule mhubiri, na akatumana mtu huyo, na akamwambia malaika kwamba, malaika akamwambia kwamba mhubiri huyo atakwambia cha kufanya.
And he sent for that man. And he said, he will tell you what to do. That preacher was called Peter.
Na mhubiri huyo alikuwa anaitwa Petro.
You pray to God in heaven, he sends an angel, he tells you, look for Peter, who is somewhere there in Muranga.
Unaomba Mungu mbinguni, alafu Mungu anakutumia malaika anakuambia kwamba nenda katafute mhubiri pale Murang'a,
Because that is how God saves his people.
kwa sababu hiyo ndio njia ya Mungu kuwaokoa watu wake.
Salvation comes through the servant of God.
Wokovu huja kupitia kwa mtumishi wa Mungu,
Through receiving and believing him that God has sent.
kupitia kumpokea na kuamini yule ambaye Mungu amemtuma.
Praise God of glory.
Sifuni Mungu wa utukufu, ambaye ni mhubiri wa haki,
Even the preacher of righteousness, the preacher of truth and holiness, that carries the keys to the kingdom of God.
mhubiri wa kweli na utakatifu, ambaye huzibeba funguo za ufalme wa Mungu.
So I tell you today, if you believe the words that I tell you, preach to you,
Hivyo basi nawaambia leo kwamba ikiwa mtaamini maneno ambayo ninawaambia na wahubiria, mtapata wokovu.
you will obtain salvation. If you believe this word and be baptized,
Mkiamini neno hili na kubatizwa, kwa hakika ninyi mtaokolewa, nanyi mtaponywa, mtaokolewa na kubadilishwa kwa Bwana, na mfanyike wasafi watakatifu mbele za Mungu,
you will truly be saved. And you'll be healed. You'll be converted unto the Lord. And you'll become pure and holy before the presence of God. And the blessings of God shall come upon you.
na baraka za Mungu zitakuwa juu yenu.
You don't need another magic.
Hauhitaji muujiza mwingine, ni kupitia kwa neno la Mungu ambalo limehubiriwa.
It is through the word of God preached. That's why God sending his servants, he told them, go and preach, not eat.
Ndio sababu Mungu alipowatuma wahubiri wake aliwaambia, enendeni mkahubiri, sio wakakule.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
sifuni jina la Bwana.
Amen.
And he said, he that receives you receives me.
Na akawaambia kwamba yeyote awapokeaye ninyi anipokea mimi, awasikiaye ninyi anisikia mimi.
He that hears you hears me. And that is the work of God,
Na hiyo ni kazi ya Mungu
to receive the one that he has sent.
ya kumpokea yule ambaye ametumwa.
And the Bible says in John 17, we can finish there.
Biblia yasema katika Yohana 17, tunaweza malizia hapo.
Chapter 17, verses 2 of John.
Yohana 17 mstari wa 2.
You people read a lot of scriptures. Yes.
Nyinyi watu husoma maandiko mengi sana, ndiyo.
One verse is not enough.
Andiko moja halitoshi.
There are so many, you might even leave this world before you finish this Bible.
Yawezekana hata unaweza toka ulimwenguni humu kabla hujamaliza Biblia hii.
Especially if you are only reading one verse every Sunday.
Ikiwa sana sana wewe husoma tu andiko moja siku ya Jumapili, hautamaliza hata kitabu kimoja.
You'll never even finish one book. You need to eat the whole of this book.
Unafaa kukila kitabu hichi chote kizima, na hapo hautadanganywa.
And you cannot be deceived. You can always receive the blessing.
Siku zote utapokea baraka.
John 17.
Yohana mlango wa 17.
Amen.
Amina.
Verses 3.
Mstari wake ni wa 3.
Read verse 1 to 3.
Naweza soma kuanzia mstari
These words spake Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour is come, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee.
17, tuanzie mstari wa kwanza. Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
As you have given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as you have given him.
Mstari wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
So his eternal life is given out on earth,
Basi uzima wa milele unapeanwa hapa duniani, sio mbinguni,
not in heaven. Yeah. To whosoever.
kwa wote.
Who?
Akina nani hao?
Verse 3.
Mstari wa tatu,
And this is life eternal,
na uzima wa milele ndio huu,
that they might know thee, the only true God,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
and Jesus Christ, whom you have sent.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen.
Amina.
This is eternal life, that they might know you, the true God, only true God, only true God,
Huu ndio uzima wa milele, ili waweze kukujua wewe Mungu wa pekee wa ukweli
and Jesus Christ whom thou hast sent.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
When you get to know Jesus,
Unapopata kumjua Yesu aliyetumwa na Mungu, huo ndio uzima wa milele.
the Son of God, that's eternal life. How do you get to know Jesus?
Unapataje kumjua Yesu?
Through the ones that he has sent, the servants.
Kupitia kwa wale watumishi ambao amewatuma.
So it means when you receive the man of God, you receive Jesus.
Yamaanisha kwamba unapompokea mtumishi wa Mungu, unampokea Yesu na unapokea uzima wa milele.
And you receive eternal life. So us who have believed the Lord by his word,
Basi sisi ambao tumemwamini Bwana kupitia kwa neno lake, tumepokea uzima wa milele.
we have received eternal life. Behold, we live forever
Tazama sasa tuishi milele, kwa sababu tumekwisha mpokea yeye
because we have received him. And we have his spirit living in us, we are his temple.
na tuko na Roho wake ambaye anaishi ndani yetu.
Do not fear.
Sisi ni hekalu zake.
Do not fear.
Basi msiogope.
He that has believed the word of God
Yeye ambaye ameamini neno la Mungu amempokea na amemjua na ako na uzima wa milele.
has received him and has known him and has eternal life. Why would you remain?
Mbona wewe usalie?
You should receive it also.
Unafaa kupokea, unafaa kuwa na uzima huu wa milele.
You should have eternal life. You should believe this word and be baptized.
Unafaa kuamini neno hili na kubatizwa na upate kugeuzwa na uweze kumpokea Roho Mtakatifu, kwa sababu huu ndio uzima wa milele unapomwamini yeye.
Be converted and receive the Holy Ghost. For this is eternal life when you believe in him. Somebody praise God.
Mtu na amsifu Bwana.
And therefore from that day henceforth,
Na hivyo basi tangia siku hiyo na kuendelea, unaweza muitia Bwana kwa sababu yeye anakujua,
you can call upon the Lord. Because he knows you, Bible says he will hear you.
na maandiko yanasema kwamba atakusikia na kwa upesi atalipisha kisasi na atajibu maombi yako.
And he will speedily avenge you. He will answer his prayers, your prayers. He will do what you ask him to do.
Atafanya kile ambacho utamuuliza.
If you want him to save you, he will save you.
Ikiwa unataka akuokoe, atakuokoa.
If you want him to bless you, he will bless you.
Ikiwa unataka kubariki, atakubariki.
If you want him to heal you, he will heal you.
Ikiwa unataka akuponye, atakuponya,
Because he gives to his children all.
kwa sababu yeye huwapea watoto wake vyote.
Bible says if he could not spare his own son,
Maandiko yasema kwamba ikiwa hangemnusuru mwana wake wa pekee, ni zaidi vipi basi kwake yeye
how much then for him to give us all things freely
kutupa vitu vyote bure tuweze kuvifurahia.
to enjoy. He can give us all what we want.
Anaweza kutupa yote ambayo tunahitaji, anaweza tupa yote ambayo tunatamani, anaweza bariki maisha yetu.
Give us what we desire. Bless our lives. First, we need to seek the kingdom.
Lakini kwanza twafaa kutafuta ufalme, twafaa kutafuta ufalme wake ambao huja kupitia kwa watumishi wake, ambaye huja kwa neno la Mungu.
We should receive his kingdom, which comes through his servants, comes by the word of God. Don't be left behind.
Usibakie nyuma, ungana na gari hili na uweze kuamini injili hii ya kweli, kwa sababu neno hili ndilo neno la kweli, na Yesu Kristu ambaye alimtuma, ambaye anaishi ndani yetu na anakunenea hata siku ya leo, na anafikiria hata moyo wako siku ya leo, akikuuliza wewe ubadilike na umwamini na umfuate, mpokee.
Join this chariot. Believe this true gospel. For this is the true word. Jesus Christ, whom he has sent, that lives in us and is speaking to you even today, reaching even to your heart even today, asking you to change and believe him, follow him, receive him. Amen.
Amina.
And you will be his child forever and forevermore.
Na wewe utafanyika mtoto wake milele na milele.
Thank you, Lord.
Amina.
Blessed be the name of Jesus.
Lihimidiwe jina la Bwana.
Thank God for his word.
Mungu kwa neno lake.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Stand up and say, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Sema asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Glory to his name.
Utukufu kwa jina lake.
I'm going to pray.
Nitaomba.
Let us pray.
Tuombe.
Let us pray.
Tuombe.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Dear Lord, in the name of Jesus,
Baba mpendwa, katika jina la Yesu.
thank you, Father, for thy word,
Asante Bwana kwa neno lako
which you have sent through thy servant.
ambalo umelituma kupitia kwa mtumishi wako.
I pray that all these people have believed and received it, Lord.
Naomba kwamba Bwana watu hao wote waamini na kulipokea.
Whoever needs this word, Lord,
Yeyote anayelihitaji neno hili, ukauyeyushe moyo wake ili aweze kuupokea, ili aweze kuamini Baba yangu,
melt the heart of my Father, that he may receive it, Lord, that he may believe it, my Father, that they should be able to have the kingdom.
ili waweze kuupata ufalme.
I thank you, my Father, for this word.
Na kushukuru Bwana kwa neno hili, ukapite ndani ya kila moyo na ikachome kama moto na ikakue
Hide it in every heart, Lord. Let it burn like fire. Let it grow thereby, even to the salvation of these souls.
hata kwa wokovu wa nafsi hizi.
Continue to keep us, Lord, to guide us and to bless us.
Endelea Bwana kutulinda, kutuongoza na kutubariki.
I speak this word to every heart in the name of Jesus.
Na nena neno hili kwa kila nafsi katika jina la Yesu.
Let it change these people, Lord.
Likabadilisha watu hawa, likawageuze watu hawa Baba yangu, hata kwa ajili ya wokovu wa kila nafsi ambaye amepokea neno hili leo,
Let it convert these people, my Father, even to the saving of every soul that has received this word today. And everyone that shall receive by the hearing, let their lives change completely.
na kila mmoja atakayelipokea kwa kulisikia, maisha yao yakabadilike kwa ukamilifu, na wapate kulisikia neno lako na wakufuate wewe Baba yangu.
Let them believe your word, Lord, and follow you, my Father. Thank you for your blessing.
Asante kwa baraka yako, asante kwa neno lako.
Thank you for your word. Continue to increase it.
Endelea Bwana kuliongeza.
Thank you for your children and all these people here today.
Asante kwa watoto wako na watu hawa wote hapa leo.
Bless them for your glory.
Wabariki kwa utukufu wako.
Heal their bodies of every sickness.
Ponya miili yao kutokana na magonjwa yote.
Strengthen their feet, O my Father.
Tia nguvu miguu yao na ukabariki kazi ya mikono yao wanaporejea manyumbani mwao, mahali popote kazini, ukawaongoze Baba yangu
Bless the works of their hands. And as they go back home, Lord, whatever places of work, guide them, O my Father. Bless them for the glory of your name.
na ukawabariki kwa utukufu wa jina lako.
Pray that you continue to save souls in this city
Na kuuliza Bwana uzidi kuwaokoa nafsi katika mji huu kwa utukufu wa jina lako Yesu.
for the glory of your name, Jesus. I pray in Jesus' name.
Kwa kuwa naomba katika jina la Yesu.
Everyone here say amen.
Amen. Kila mmoja hapa aseme amina.
Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen.
Haleluya. Amina, amina, amina.
Thank you, thank you, Jesus.
Asante, asante, asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So God bless you all.
Mungu awabariki nyote.
Amen.
Amina.
You can greet one another with joy.
Naweza salimia.